Ninaanza kwanza kukushukuru wewe mwenyewe kwa uamuzi wako wa kuona ninafaa kuwemo kwenye kamati hii. Kwangu mimi, Mheshimiwa Spika, hii ni privilege. Kwangu mimi hii ni heshima kubwa, na nataka nikuhakikishia kwamba kazi yako imefanyika vizuri, imani yako haijapotea bure. Nimekuwakilisha hivyo, takiwa kukuwakilisha. Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mimi naomba nianze kwanza kwa kuunga mkono yote ambayo yamesemwa na mwenyekiti wangu pamoja na wajumbe wengine wote. Nilichokikuta kule, Mheshimiwa Spika, ni kwamba wananchi wa vijiji vile hawana ardhi ya kulima, hawana ardhi. Huo ni ukweli wa kwanza ambao nimeukuta. Ardhi, sehemu kubwa ya ardhi yao imechukuliwa na mwekezaji. Sasa na kwa sababu hiyo mimi nakubali kabisa shamba hili liweze kubatilishwa na shamba hili liweze kugawanywa tena upya na wananchi wapate sehemu kubwa zaidi ya mwekezaji kama atapata. Mheshimiwa Spika, mimi ninaomba nikiri kwamba huwa ni mtetezi sana wa wawekezaji wa ndani. Nimeshasimama mara nyingi hapa nikasema nitawatetea wawekezaji wa ndani sana waweze kumiliki uchumi wa nchi yao. Na wajumbe wa kamati watakumbuka nilipokuwa natoa michango yangu mwanzoni, nilikuwa nasema bwana, huyu ni mwekezaji wa ndani, lazima tumsaidie aweze naye kukua. Tukafunga safari kwenda Sumbawanga, kilomita nyingi. Nilipofika kule, Mheshimiwa Spika, niliyoyakuta, niliyoyaona, nilibadilisha mtazamo wangu kuhusu wawekezaji wa ndani. Mheshimiwa Spika, nimekuta umaskini uliopindukia wa watu wa vijiji vile, hawana mahali pa kulima. Watu wa Sikaungu mwaka huu hawajalima kabisa, hata chakula kitakuwa shida kukipata. Nimekutana na watu wamekatwa masikio, nimekutana na kina mama wenye umri mkubwa kabisa wamebakwa. Mheshimiwa Spika, nimekutana na kijana amepigwa risasi ziko kichwani. Mheshimiwa Spika, naomba nikiri nimeokoka na nampenda Yesu. Nilipoona yale nilijiuliza swali moja, huyu Mwingira, naomba niseme jina, huyu askofu, na najua ananitazama hivi sasa, hivi huyu ni askofu kweli? Haya mambo yanaweza kufanywa na mtumishi wa Mungu kweli? Mheshimiwa Spika, neno la Mungu kwenye Mithali 14:30 nasema, amoneaye maskini amdharau Mungu, na amhurumiaye maskini amheshimisha Mungu. Mheshimiwa Spika, baada ya yale niliyoshuhudia nilibadili msimamo wangu kabisa.
Mheshimiwa Shigongo, ngoja tuliweke sawa.
Tuliweke sawa
jambo hili kwa sababu katika wale wawekezaji zimetajwa kama taasisi. Kwa hivyo bodi ya wadhamini wa kanisa la Efatha nadhani na Efatha Foundation ama na kuna mahali nafikiri imetajwa Efatha Heritage. Sasa akitajwa mtu mmoja kwa jina lake atakuwa hajatendewa haki na bunge kwa sababu zimetajwa taasisi. Yeye anaweza kuwa ni mkuu wa mojawapo ya hizo taasisi, lakini kwa maana ya hapa mwekezaji ni hizo taasisi. Kwa hivyo yeye kuwa kiongozi wa dini na hiyo nafasi yake ya uaskofu lazima somewhere atakuwa anaitendea haki hiyo nafasi ya uaskofu kwa sababu kilichofanya uwekezaji sio askofu, aliyefanya uwekezaji ni taasisi. Sasa huenda taasisi ziko chini yake, yeye ndo mwenyekiti na mambo kama hayo, mimi sijui kwa sababu sijazipitia. Sasa ili twende vizuri kwenye hoja hii, haya maneno hapa tunayaondoa ili yasilete mkanganyiko baadaye, ili sisi tushughulike na mwekezaji. We nenda na mwekezaji na hayo makampuni ambayo ndio yametajwa kama wawekezaji. Huyu aliyetajwa jina hapa kwa maana ya askofu hajatajwa yeye kama ndio mwekezaji. Asante sana Mheshimiwa Shigongo.
Mheshimiwa Spika, naomba nikubali, lakini sasa nirekebishe kauli yangu iwe hivi hivi, huyu Efatha kweli, huyu Efatha kweli ni mwakilishi wa Mungu duniani? Mheshimiwa Spika, nimeondoa jina la mtu huyu Efatha. Mheshimiwa Spika, huyu Efatha amenibadilisha kabisa mtazamo wangu. Nimeokoka, nasema nampenda Yesu, na Biblia imetamka wazi ya kwamba amuoneaye maskini amdharau Mungu. Kwa matendo haya yaliyofanywa, kama kweli ni maelekezo ya huyu Efatha, Mheshimiwa Spika, image ya kanisa langu inaingia kwenye utata.
Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hoja nielekee kwenye hoja. Mheshimiwa Spika, wananchi hawa ni maskini. Mimi nimezaliwa familia maskini sana. Na mimi kuingia hapa ndani ya bunge ni privilege. Mimi peke yangu kufika hapa, kuna maskini wengi sana wako nyuma wanaohitaji ardhi watoe kwenye umaskini wao. Mheshimiwa Spika, sio mimi tu. Miongoni mwa wanasheria wako mmojawapo anaitwa Praise God Lukio. Anatoka huko kwa Sumbawanga, jirani kabisa na maeneo yale, amesoma shule za kimaskini, elimu imemsaidia kuwa mwanasheria. Tunahitaji kuwasaidia wananchi wa vijiji hivi wapate ardhi hii iweze kuwasaidia kusomesha watoto wao. Mheshimiwa Spika, haitawezekana katika taifa hili nalo mimi kukawa na watu wako juu ya sheria. Hakuna mtu yuko above the law. Wote tunaheshimu katiba za nchi yetu, tunaheshimu sheria ya nchi yetu. Haiwezekani mtu mmoja anafanya vitendo vya kinyama kiasi hiki, taasisi moja inafanya vitendo vya kinyama kiasi hiki, hapa hamna hatua inayochukuliwa. Hakuna hatua inayochukuliwa. Wananchi wanafanywa yote haya, mtu hafikishwi hata polisi. Mheshimiwa Spika, mimi kama mbunge wa Bunge la Muungano wa Tanzania nitasimama na wananchi wa nchi hii, nitasimama na upande wa haki siku zote za maisha yangu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi niseme shamba hili ni kubwa sana. Mimi nilitembea shamba lile, unaenda umbali mrefu kwa ndani ya shamba moja. Naomba sana waheshimiwa wabunge, namuomba sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namuomba sana Mheshimiwa
Taarifa, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, taarifa. Hapa Jacqueline.
Waheshimiwa wabunge, kabla sijamsimamisha anayekuwa anazungumza, ni kwamba sentensi yake anakuwa hajamaliza. Kwa hivyo na akirejea kwenye kuzungumza hataweza kumaliza ile sentensi yake. Kwa hiyo ukishasema taarifa anakuwa nimeshasikia. Akimaliza, akifika mahali na kunyanyua, usiwe na wasiwasi. Mheshimiwa Shigongo, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa mchango mzuri sana wa Mheshimiwa Shigongo. Na mimi nataka tu niseme kwamba Mheshimiwa Spika, kutokana na hoja nzuri ambayo anaizungumza kwamba hakuna sheria yoyote wala hatua zozote zinazochukuliwa dhidi ya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia unaofanyika, maana tumesikia kuna kubakwa, kuna kulawitiwa watu, kuna kukatwa masikio. Sasa naomba kwa niaba ya serikali, waziri mwenye dhamana ya ukatili wa kijinsia Mheshimiwa Gwajima akaishtaki EFATA kwa niaba ya serikali. Asante.
Waheshimiwa wabunge, ili kesi iweze kufika mahakamani lazima uchunguzi ufanyike, na nadhani kwenye mapendekezo ambayo kamati maalum imeyaleta mbele ya bunge, hiyo ni sehemu kwamba uchunguzi wa kina ukafanyike ili ikijulikana hayo matendo yamefanywa na watu fulani, basi hao watu wachukuliwe hatua za kisheria. Kwa hiyo Mheshimiwa Gwajima hawezi kwenda yeye kushtaki, lazima utaratibu ule tulioweka wa kisheria ufuatwe. Mheshimiwa Eric Shigongo.
Mheshimiwa Spika, naipokea taarifa ya dadangu Jacqueline Msongozi. Sasa nimalizie kwa kusema yafuatayo. Mheshimiwa Spika, nafahamu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni rais mwenye huruma, ni rais ambaye anafikiria sana maisha ya watu wake. Katika hili nilikuwa naomba sana aliunge mkono bunge lake tukufu, na kama ni kubadilisha hati, ibadilishwe hati mara moja na wananchi waweze kupata maeneo ya kulima. Mheshimiwa Spika, umaskini ni kitu kibaya sana. Nilikuwa naongea habari ya mwanasheria wako Rukio. Anatoka maeneo yale yale, amekulia kwenye umaskini ule ule, wazazi wake wameuza mahindi, wamempeleka shule, leo ni mwanasheria. Tunahitaji watu wengine wengi katika nchi hii watoke familia maskini wawe kama sisi. Hawawezi kufika tukiendelea kuwanyang'anya ardhi na kumpa mtu mmoja. Mheshimiwa Spika, niseme mengi sana, naomba niunge mkono hoja. Asante sana kunipa nafasi.
Mheshimiwa Lucy Thomas Mayenga atafuatiwa na Mheshimiwa Innocent Seba Bilakwate. Mheshimiwa
Asante sana Mheshimiwa Spika.
Aida Joseph Khenani ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi ya mimi walau kutoa mawazo yangu. Nianze kabla sijasahau kwamba ninaunga mkono hoja ya kamati. Mheshimiwa Spika, nichukue fursa hii kwa kukushukuru wewe kwa kuniamini kuwepo kwenye kamati hii maalum ya uchunguzi. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais wetu Rais Mkapa aliwahi kusema maneno yafuatayo: lakini uongozi ni kuonesha njia. Kuonesha njia ni kuwafanya watu waridhike kukuona wewe uko mbele na wao wako nyuma, wanakufuata. Wanakufuata sio kwa jambo lolote, bali kwa matendo yako, uwajibikaji wako, kauli zako na kadhalika. Mheshimiwa Spika, kwa hiki ambacho umekifanya,
Mheshimiwa mbunge, keti, anayezungumza unamkata pale. Asante sana.
Mheshimiwa Spika, kwa hili ambalo umelifanya, umeonesha kwamba wewe ni kiongozi. Mheshimiwa Spika, matatizo haya ya kwenye vijiji hii, niseme saga hii, swala hili limekuwepo kwa zaidi ya miaka 50. Lakini sasa hivi leo hii tunaona chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, chini yako tunaamini wanawake wanaweza, wanawake wana huruma, wanawake ni watu ambao utendaji wao unaonekana kwa vitendo. Mheshimiwa Spika, kwenye swala hili mimi nilikuwa naomba kusema yafuatayo. Baada ya pongezi hizo, mimi nilikuwa naomba sana Mheshimiwa Rais awawajibishe pale kwenye ule mkoa kuanzia vyombo vya dola na watendaji wake wote. Mheshimiwa Spika, kwa sababu na uzuri nafahamu kwamba anajua kamati hii ilivyoundwa, ulivyotuteua anafahamu na anafuatilia, na Mheshimiwa Rais wetu ni watoe mashaka kwenye jambo hili, hakuna mtu atapona. Mheshimiwa Spika, ninasema namna hiyo kwa sababu kuna watu ambao kwenye haya maisha wakishakuwa kwenye nafasi za uongozi wanajisahau sana. Tumekwenda pale Mheshimiwa Spika, unaambiwa kwamba taarifa za EFATA zipo polisi, taarifa za wananchi, yale madhila yote ambayo wanafanyiwa, taarifa hazipo. Mheshimiwa Spika, inauma sana. Wenzangu waliotangulia wameelezea kwa ujumla wake, lakini mimi nataka kusema kitu kimoja. Siku moja Mheshimiwa Spika, niliwahi kusema nikasema kwamba hii nchi kuna baadhi ya watu na kuna baadhi ya viongozi hata kama wamestaafu wako huko nje, wanaweza kupigwa mawe ukielezewa walioyafanya, kwa sababu haingii akilini. Na kwenye hili Mheshimiwa Spika, nimpongeze sana mwenyekiti wetu wa kamati Profesa Shukuru Manya. Amefanya kazi kubwa. Lobbying ya hawa watu ilikuwa ni ya kiwango cha juu. Niwapongeze waheshimiwa wabunge, wajumbe wa kamati ambao hatukukubali kushikwa kwamba hiki msikifanyie kazi, hiki msikifanyie kazi. Wale mkoani pale walionunuliwa wanaijua wenyewe. Mheshimiwa Spika, tunakaa unamuita mtu alikuwa ni kiongozi pale kwenye mkoa, unamuuliza hili jambo ilikuwaje? Anaishia tu kusema jamani, kusema za ukweli, mimi naomba mnisamehe, hili jambo ilikuwa tu ni bahati mbaya. Inauma sana Mheshimiwa Spika. Leo watu pale wanashindwa kulima, leo watu pale wanashindwa kufanya shughuli zao za maendeleo. Na amewahi kutoka kiongozi mmoja akasema kwamba wale wananchi pale ile ardhi ni kubwa sana, kwamba maeneo ya wao kulima yanatosha na kufanya shughuli zao, lakini tumekwenda tumeona hali halisi haiko hivyo. Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa na wazo jingine pia. Miaka ya zamani, miaka yetu ya nyuma huko kwenye hii serikali, ilikuwa mtu akiwa mkurugenzi, mtu akiwa labda pengine viongozi hata wakubwa kwa nafasi mbalimbali, ilikuwa moja kati ya adhabu zao, mtu akifanya makosa, alikuwa mkurugenzi Dar es Salaam, anasema huyu tunakwenda kumtupa Sumbawanga huko. Nadhani Watanzania mtakuwa mnakumbuka. Ilikuwa kuna baadhi ya maeneo yanaonekana kama vile mtu ukitolewa sehemu nyingine ukipelekwa kule ndio umekwenda kutupwa. Ninaomba serikali iangalie imetupa watu wa aina gani huko, tunaletea watu matatizo. Mheshimiwa Spika, ninasema hivi kwa sababu haingii akilini. Mnakaa mnaongea na baadhi ya viongozi, RPC yuko pale, Mheshimiwa GP najua unanisikia. RPC yuko pale, unamuuliza hili jambo limekaa vipi? Anasema mimi bahati mbaya ndio nimeingia mgeni na muda fulani. Baadhi ya viongozi pale mkoani wengine wanaweza wakasema sisi wakati mambo haya yanatokea, madhila haya yanatokea, tulikuwa wageni. Lakini ulivyokuwa mgeni, baada ya kufika hujawahi hata kusikia.
Kiongozi mmojawapo pale akasema, mimi sikupata nafasi ya kwenda kuongea na wananchi kusikia matatizo yao na mateso yao, ila nilipata nafasi ya kwenda kuongea na huyu mwekezaji nikanywa naye chai. Roho inauma. Hiyo chai ilikuwa imetiwa nini, Mheshimiwa Mwenyekiti? Mheshimiwa Spika, niendelee kusema ifuatavyo. Maana hizi chai hizi watu waga wanapewa chai huko wanajisahau, wanasaini vitu vya ajabu. Watu waga wanapewa chai hata huko nje wanatuingiza kwenye matatizo makubwa sana. Mheshimiwa Spika, lakini taasisi hii ya EFATA ninaomba serikali kwa ujumla wake ifanye uchunguzi maalumu kwake, lakini pia vile vile na kwa taasisi zote za uwekezaji Tanzania, whether ziwe za kidini au wawekezaji wa kawaida. Na ninashukuru sana kwamba kwenye wizara hii ya viwanda, biashara na uwekezaji ameingia kaka yangu Mheshimiwa Jafo ambaye ninamwamini sana. Ninaomba Mheshimiwa Jafo, huu mwamvuli wa uwekezaji in bracket huu unatutia kwenye matatizo makubwa. Yapo maeneo mengi nchini, baadhi ya watu wanalalamika mashamba yao, maeneo yao, ardhi zao zimechukuliwa na kadhalika. Nilikuwa naomba serikali ifanye tathmini kwa ujumla wake kwenye swala la uwekezaji. Lakini kwa huyu mwekezaji huyu ameshaonesha kwamba hana roho ya huruma wala hana msalie mtume.
Taarifa.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kwamba serikali huyu mwekezaji imwangalie kwa jicho la kipekee.
Mheshimiwa Lucy,
Maeneo yote ambayo amewekeza nchini serikali iweze kuangalia.
kuna taarifa Mheshimiwa Lucy inatokea wapi?
Taarifa kwa nani tena jamani? Mimi hizi taarifa.
Mheshimiwa Lucy Mayenga, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Francis Mtinga.
Mheshimiwa Spika, ili tuweke taarifa za Bunge vizuri, uwekezaji haiko tena viwanda na biashara, ipo kwenye Wizara ya Uwekezaji, kuna wizara yake. Kwa nampa taarifa hiyo.
Mheshimiwa Lucy Mayenga.
Asante sana Mheshimiwa Spika, ni sahihi. Iko chini ya Profesa Kitila. Lakini naye pia namwamini ni profesa mzuri, mtendaji mzuri, kwa hiyo na uhakika kwamba mambo yataenda sawa sawa. Kwa hiyo ninachoomba, lakini pia Wizara ya Viwanda na Biashara pamoja na masuala ya uwekezaji naye pia anaingia humo kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Jafo, hili pia na wewe pia umo. Mheshimiwa Spika, nimesema kwamba taasisi hii iweze kuangaliwa upya. Taasisi hii imechukua maeneo mengi sana sana kwenye nchi. Ukiangalia maeneo ya Kilolo, taasisi hii ipo. Ukiangalia maeneo sio Handeni, taasisi hii ipo. Lakini katika haya maeneo yote, kila sehemu unakuta kwamba kuna mgogoro. Kuna kitu gani? Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaweza tukasema kwamba baadhi ya hao wenzetu wengine kwamba ni taasisi za kidini, kuna baadhi ya mambo labda pengine tuweze kuyanyamazia nyamazia, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wanaoumia ni wananchi wetu na wako wengi sana. Nchi za jirani wameshaanza kuchukua hatua huko, kufungia baadhi ya makanisa, kufungia baadhi ya taasisi za kidini. Wanaamua kufanya namna hiyo kwa sababu ukilinganisha kinachofanyika na faida kwa mwananchi ni mambo ambayo hayaendi katika uwiano ambao unafaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini kwenye hili nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge kaka yangu Deus Sangu kwa jinsi ulivyoweza kusimama bila uoga katika swala hili. Mheshimiwa Spika, unapokuwa kwenye jambo kubwa kama hili, hii ilikuwa ni vita. Maana alishaambiwa kwamba hatapita, alishaambiwa kwamba utawekewa watu, alishaambiwa kwamba hutafanikiwa kwenye hili jambo kwa sababu watu wanajua kwamba wanajua wanaokula nao. Lakini nimpongeze Mheshimiwa Deus Sangu kwa kusimamia hili bila uoga, na huu ndio uongozi unaotakiwa. Kiongozi ukiwa mwakilishi wa wananchi, usipokubali kununuliwa, hakuna jambo litashindikana, hata Mwenyezi Mungu atakuwa upande wako. Lakini Mheshimiwa Spika, ninaomba Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu yuko hapa, Mheshimiwa Doto Biteko, ninaomba yupo kwa niaba ya wale wengine ambao hawako hapa, ninaomba pia na Mheshimiwa Rais afanye uchunguzi kuhusu viongozi ambao wanafaidika na yule mwekezaji pale Sumbawanga. Mheshimiwa Spika, sisi tumefika pale, mtu anaanza kukuita, unajua hili jambo liko hivi na hivi na hivi na hivi, unajua hili jambo liko hivi na hivi na hivi. Kuna watu wanafaidika pale, wanalimiwa. Mheshimiwa Spika, inauma pale ambapo mtu amekaa yuko wizarani, alafu kuna watu wanamlimia kule, wanakuja kumwambia kuna mzigo wako wa magunia 500 ya mahindi. This is not fair and this can only happen somewhere else, not in Tanzania.
Mheshimiwa Spika, asante sana na kushukuru. Naunga mkono hoja, naomba Mheshimiwa wabunge waunge mkono. Tumefanya kazi nzuri bila kumwonea mtu. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Waheshimiwa wabunge, muda wetu umekwenda sana. Kwa hivyo wale mnaoleta vikaratasi sasa hivi basi majina yako mengi bado hapa. Mheshimiwa Innocent Seba Bilakwate atafuatiwa na Mheshimiwa Aida Joseph Khenani. Mheshimiwa Condestus Chalwe ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia kwenye kamati hii muhimu, lakini kwanza ni kushukuru kuniamini kuwemo kwenye kamati hii. Mheshimiwa Spika, mimi niseme kwanza ninamshukuru Mungu aliyekuongoza kuweza kuunda kamati hii. Mheshimiwa Spika, ninasema hivi kwa sababu hawa wananchi inaonyesha wamepata shida, wamepata mateso muda mrefu. Sasa Mungu ameamua kupitia wewe ili aweze kumaliza mgogoro huu na ninaamini utaisha. Mheshimiwa Spika, kama walivyochangia watangulizi wenzangu, kwa kweli ukifika kule site ukawaona wale wananchi mateso ambayo wameyapata, umasikini walionao, wananchi namna ambavyo wamepigwa na kunyanyaswa, kwa kweli ni jambo ambalo linasikitisha sana. Mheshimiwa Spika, tunapenda wawekezaji, lakini wawekezaji wa namna hii kwa kweli serikali waangalie kwa karibu. Mheshimiwa Spika, jambo lingine ambalo linasikitisha, mimi niseme nimeokoka.
Amen.
Na ninaamini hapa bungeni hakuna mtu ambaye ana mashaka na wokovu wangu.
Wacha.
Lakini taasisi za namna hii ambazo tulitegemea watu wavutiwe kumjua Mungu, watu waache uovu, lakini taasisi za namna hizi ndizo zinazofanya uovu.
Amen.
Ni jambo ambalo linaumiza, na wakati mwingine sisi ambao tunatamka tumeokoka, unaposikia mwenzako taasisi inatangaza wokovu alafu inafanya vitendo vya namna hii, ni masikitiko makubwa. Mheshimiwa Spika, mimi niombe serikali, taasisi za namna hii kuna haja ya kuchunguzwa. Tulisikia Uganda alijitokeza mtu mmoja anaitwa Kibwetere, akawakusanya watu, mwisho wa siku akawaangamiza. Haya ndiyo tunayoyaona ya namna hii. Wanajificha kwenye mgongo wa kumtaja Mungu ili watu wajue hawa watu wana Mungu, kumbe nia yao ni mbaya.
Mheshimiwa Bilakwate, hoja iliyoko mezani inahusu shamba la Malonje. Waheshimiwa wabunge, lazima tuelewane vizuri, ili isije ikaonekana ni dini fulani inayojadiliwa humu ndani, ili isije ikaonekana ni imani fulani ndiyo inayojadiliwa humu ndani. Kwa hiyo muelewe tu, bunge lazima lifanye kazi yake kikatiba, na kazi tuliopewa kikatiba nyinyi wote mnaifahamu. Leo sitakuwa na maneno mengi sana hapa mbele. Kwa hivyo lazima mheshimiwa mbunge aongozwe kuelekea huko. Kwa Mheshimiwa Bilakwate, mjadala kuhusu imani pengine siku nyingine tutakapokuwa na hoja mezani inayohusu hilo tutalijadili vizuri. Lakini kwa maana ya mjadala ulioko mezani sasa hivi, imani ya wale watu tuwaache na imani, tushughulike na huu uwekezaji ambao uko kwenye shamba la Malonje ambao umeleta changamoto. Mheshimiwa Innocent Bilakwate.
Asante Mheshimiwa Spika, nafikiri ujumbe umefika. Mheshimiwa Spika, jambo lingine ambalo linasikitisha Mheshimiwa Spika, ukija kuangalia namna shamba hili lilivyoanza kutangazwa mpaka linafikia hatua hii, kuna mazingira ambayo Mheshimiwa Spika yanaonyesha kulikuwa na rushwa. Kwa sababu gani nasema kuna mazingira? Mheshimiwa Spika, maelekezo ya baraza la mawaziri kama yangefuatwa. Lakini jambo lingine, shamba hili Kitendo cha kuuzwa bei ndogo na baada ya mwaka mmoja hajawekeza kitu chochote cha kupandisha shamba hili, akaenda kukopa zaidi ya bilioni 2, bilioni 3 na. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Spika, uongozi wa mkoa ungechukua hatua juu ya vitendo hivi ambavyo vilivyokuwa vinaendelea. Lakini jambo lingine ambalo Mheshimiwa Spika mimi linanipa mashaka na kuamini kuwa kuna mazingira ambayo sio mazuri, maana Biblia inasema rushwa hupofusha hata haki isitendeke. Kitendo cha uongozi wa mkoa kuidanganya kamati na kutengeneza mazingira ya kutushawishi tuamini kuwa kule hakuna mgogoro ni mazingira ambayo kwa kweli yanatia mashaka. Mheshimiwa Spika, kwenye tulipofika tukaamua kwenda kwenye uongozi wa mkoa, lakini tulivyoelezwa tulifika sehemu tukasema na maana Spika, hiki kitu kilichoundwa kuna uongo. Yaani tuliingia kwenye wakati mgumu, lakini tukasema ngoja tuende na site tuone hali ilivyo. Kufika site mnaambiwa hakuna mtu aliyepigwa risasi, mnakuta watu wamepigwa risasi. Tukaambiwa na uongozi wa mkoa kuwa hao wanaolalamika wametoka mkoa wa Mbeya. Lakini tulipofika kule, Mheshimiwa Spika, tukawauliza wananchi, hawa watu wanaosema wamepigwa risasi, hawa kina mama wanaodai wamebakwa ni wa eneo lipi? Wakasema ni wa hapa hapa na nyumbani kwao tunaweza kuwapeleka. Kwa Mheshimiwa Spika, kwa mazingira haya sio bure, kuna haja ya kuendelea kuchunguza.
Taarifa.
Mheshimiwa Spika, kuna haja ya kuendelea kuchunguza hata uongozi wa mkoa kujiridhisha hao watu walikuwa wako na mazingira gani haya ambayo yalikuwa yanatushawishi.
Mheshimiwa Bilakwate, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Asia Halamga.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kumpa taarifa ndugu yangu Mheshimiwa Bilakwate. Mheshimiwa Spika, ukienda kule sites, mwekezaji CSR yake ameamua kujenga kituo cha polisi ndani ya shamba, lakini hajaamua kujenga zahanati kwa wananchi kule kwenye kijiji.
Mheshimiwa Bilakwate, unapokea taarifa hiyo?
Naipokea Mheshimiwa Spika, kwa sababu sisi tulitegemea kituo cha polisi kijengwe kwenye jamii kisaidie jamii, lakini kimejengwa kwenye eneo ambalo anadai mwekezaji ni eneo lake. Kwa Mheshimiwa Spika, haya mazingira kwa kweli yanatia aibu, yanafedhehesha kwa viongozi ambao wameaminiwa na Mheshimiwa Rais waende kumsaidia, lakini hawamsaidii. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, ninaunga mkono hoja hii na ninaomba sana, namuomba sana Mheshimiwa Rais mapendekezo yote ayafanyie kazi ili wananchi wale waweze kupata haki. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Aida Joseph Khenani atafuatiwa na Mheshimiwa Condester Sichalwe. Mheshimiwa Condester Sichalwe na wabunge wanaofuata hapo wawili watachangia kwa dakika 5. Mheshimiwa Aida Khenani.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru na mimi kunipatia nafasi niweze kuchangia jambo hili muhimu sana. Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi hii kukushukuru wewe kwa kuunda kamati hii. Ni kamati ambayo imelitendea haki Bunge, imetutendea haki Wanarukwa, imewatendea haki sana wananchi wa mkoa wa Rukwa, hasa wanaotokea wilaya ya Sumbawanga vijijini. Mheshimiwa Spika, wakati taarifa inasomwa hapa, akili yangu ikawa inafanya rejea. Mwaka 2016 nikiwa mbunge wa viti maalum nilitoa hiyo taarifa hapa bungeni, malalamiko juu ya manyanyaso ambao wanapata wale wananchi. 2017 wakati nazungumza nikapewa taarifa na aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kwela 2017. Mheshimiwa Spika, zimeshafanyika taratibu mbalimbali kwenye eneo lile, tume mbalimbali zikitumia fedha za serikali ambazo hazikuweza kuleta matokeo chanya mpaka ile ambalo limefika hapa ndani bungeni. Mheshimiwa Spika, Nishukuru kwa namna ambavyo kamati imeenda kufanya kazi kwa uadilifu mkubwa. Wamefanya kazi kwa kujituma na wamekuja kuleta matokeo ya kile ulichowaagiza, kuambia kwamba ulivyoamini na wao imani hiyo wameilinda, wameleta hicho kitu hapa bungeni. Mheshimiwa Spika, pamoja na athari ambazo zimezungumzwa hapa ikiwemo unyanyasaji kwa wanawake na wananchi wa maeneo yale, Mheshimiwa Spika, kuanzia 2014 mpaka 2017 nilikuwa naishi kwenye hayo maeneo. Mheshimiwa Spika, natambua tuna kiasi cha kusema hapa ndani bungeni. Nikubaliane na mapendekezo yote ya kamati, lakini niendelee kushauri bunge lako, hatua stahiki zichukuliwe kwa kwenda kufanya tathmini ya kina na uchunguzi wa kina juu ya athari zilizojitokeza yale maeneo miaka yote hii mfululizo. Mheshimiwa Spika, wapo wanafunzi ambao nilikuwa nasoma nao mimi kuanzia 2014. Baada ya machafuko yaliyokuwa yanaendelea waliacha masomo, maisha yao yameharibika mpaka leo. Hatuwezi kujua tungepata rais kutoka pale, maisha yao yaliishia pale. Mheshimiwa Spika, nilikuwa najiuliza hivi tumefikaje hapa? Nini kilikosekana miaka yote mpaka leo? Jambo la kwanza nikagundua tulikosa uzalendo kwa wale waliopewa nafasi ya kuaminiwa kumsaidia Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika, malalamiko haya yametolewa ndani ya bunge zaidi ya mara 17, lakini yamekuja kuonekana uzito zaidi na mbunge wa jimbo wa sasa. Mheshimiwa Spika, pamoja na nia njema ambayo ulionyesha na dhamira hii kwa hatua ambayo tumefikia sasa hivi, Mheshimiwa Spika, taifa letu hatuwezi kusema hatuwahitaji wawekezaji. Tunawahitaji wawekezaji. Tunahitaji uwekezaji wa namna gani? Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba kinachofanyika leo pale serikali inachopata na athari walizopata wananchi ni sawa sawa? Athari zilizojitokeza mpaka leo, kuna haja ya kuendelea kufikiri kwa wawekezaji wa namna hii? Mheshimiwa Spika, nilikuwa najiuliza shida ilikuwa ni makubaliano yaliyowekwa kwenye mkataba? Shida ilikuwa kuna jambo lingine lililokuwa nyuma ya kile kilichoandikwa kwenye dokumenti zile? Shida mpaka hapa tumefika ni kwamba viongozi waliokuwepo kipindi chote hawakujua athari ya haya mambo yaliyojitokeza, au tuliamua kuweka pamba masikioni? Mheshimiwa Spika, leo yule ambaye anaishi na risasi kichwani tunaweza kusaminisha na nini kwenye nchi yetu? Yule mama aliyebakwa leo, mimi sijui hata kama walienda kupimwa, inawezekana kuna athari kubwa zaidi ambazo wamezipata. Ndio maana naendelea kusisitiza serikali kuna haja ya kwenda kufanya tafiti za kina juu ya athari ambazo zimejitokeza, hata kama haya ambayo yameelezwa hapa yakithibitika kwamba ni kweli yalifanyika, ni kweli yalitokea, hatua sio kubatilisha tu, hatua zichukuliwe kwa wote ambao wamefanya makosa haya kwa mujibu wa sheria zetu za nchi. Kufanya hivyo, Mheshimiwa Spika, wananchi wanaendelea kuamini kwamba serikali imesikiliza na imechukua hatua. Kama wamekwenda wameona makovu, siku ambayo mbunge wa jimbo anatoa hoja yake hapa ndani tukasimama, yule mgonjwa akawa amekimbizwa hospitali ya rufaa Mbeya. Hatua zilizochukuliwa mpaka leo, Mheshimiwa Spika, ukiziangalia angalia unagundua kuna mambo yanaonyesha kuna mambo ya rushwa hapo katikati. Si kwamba watu wote hawafahamu kule Rukwa, sio kwamba hatuna wasomi, sio kwamba watu wote wateule wa Mheshimiwa Rais waliopo kule hawajui kwamba kulikuwa shida. Kwa nini wamesubiri? Ndio maana Mheshimiwa Spika, jambo moja tu la kujiuliza, kama mwananchi huyu amepigwa risasi, tena hatua zilianza kuchukuliwa baada ya ripoti kuja bungeni, ndo wanaanza kuulizwa waliopo kule wanahusika na vyombo vya ulinzi, wakati wao ndo walipashwa watoe taarifa mapema na hatua zichukuliwe kabla ya kuja hapa ndani bungeni. Mheshimiwa Spika, changamoto hii iliyojitokeza shamba la Malonje, athari yake ni kubwa kuliko hivi inavyoelezwa. Mheshimiwa Spika, kuna wakati ilikuwa ikifika ukienda kwenye nyumba wanaume wote wamekimbia.
Nini kinatokea? Athari yake sio kwa ajili ya mama tu. Ndio maana nasema kuna wanafunzi niliokuwa nasoma nao mimi waliacha shule, haki yao ya msingi ya elimu wakanyang'anywa kwa sababu ya mazingira. Kuna haja hatua hii ambayo umeitoa leo Mheshimiwa Spika, hatua nyingine ziendelee baada ya hapa mapema zaidi. Kama kuna viongozi wameshiriki kwa namna yoyote ile, hatua zichukuliwe. Lakini Mheshimiwa Spika, wakati tunakwenda kufikiri kupima upya, tuangalie pia mazingira ambayo tutaacha wananchi wa eneo lile wakiwa salama. Maisha yetu watu wa Rukwa, maisha yetu ni kilimo, ndio uchumi wetu. Leo ukiwaambia wasilime, unataka wafanye nini? Unataka kuzalisha vibaka mtaani, maisha ambayo sisi hatukuyazoea. Mheshimiwa Spika, pamoja na kwamba kuna changamoto kwenye hizo hatua zilizopitiwa hapo, namna ya kuongeza mkataba, mkataba wenyewe hivi. Mheshimiwa Spika, nchi yetu mbona ina wanasheria wengi nguri kabisa? Kama shida ilikuwa ni kwenye mkataba, hii ilikuwa swala la kufanya maamuzi tu. Sasa mpaka athari hizi zimejitokeza, tunataka nini kingine kijitokeze baada ya haya mambo yaliyotokea Malonje? Mheshimiwa Spika, nashauri pamoja na mapendekezo ambayo kamati imeleta, kuna haja sasa wanapokwenda kuchukua hatua yoyote, Mheshimiwa Spika, ushirikishwaji uwe wa kina wa jamii ile. Hilo ni la kwanza. La pili, wananchi wale wanahitaji kupewa elimu. Kama ni uwekezaji, wajue wao wananufaika nini na uwekezaji huo. Na hili jambo imekuwa ni shida sana kwa taifa letu. Tunawekeza, wananchi wanaozunguka lile eneo la uwekezaji hawaoni manufaa ya uwekezaji huo. Lazima tujiulize, tunawekeza kwa ajili ya nani? Kama tunawekeza kwa ajili ya Watanzania, je, Watanzania hao wananufaika na huo uwekezaji? Na lazima tukae, Mheshimiwa Spika, tuwe tunafikiri tena haya matatizo yanayojitokeza leo.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Yatufundishe.
Mheshimiwa Aida Khenani, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Felista Njau.
Asante Mheshimiwa Spika, nilitaka nimpe taarifa Mheshimiwa Khenani kwamba pamoja na usaidizi utakaofanyika, tuombe pia wasaidizi wa mambo ya kisaikolojia. Wanawake waliopata shida ya kubakwa, vijana waliopigwa wapate usaidizi wa kisaikolojia mapema. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Aida Khenani, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, nimeipokea taarifa hiyo na niendelee kusema tunapozungumzia swala la ekari 25,000 lazima tujiulize ukubwa wa eneo lile la pale na idadi ya watu waliopo. Je, kuna haja ya kuendelea kuwekeza kwa namna hiyo? Tunategemea ile jamii itaishije? Mheshimiwa Spika, pamoja na nia njema ambayo inaendelea, niendelee kusema kama watajiridhisha wakagundua kuna ukiukwaji uliofanyika pale wa kina kabisa, sitegemei Mheshimiwa Spika kwamba tutaipata faida kwa yeye kuendelea kuwa mwekezaji kwenye maeneo hayo. Kuna haja ya kufikiri upya. Kama bado nafikiri kuhusu mwekezaji, basi tafute mwekezaji mwingine ambaye haiwezi kuleta migogoro kama hii na italeta mahusiano mazuri kati ya yeye mwekezaji na jamii inayomzunguka. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana, naunga mkono hoja kwa yote waliopendekeza kamati.
Waheshimiwa wabunge hawa wanaomalizia dakika 5 kila mmoja. Mheshimiwa Condestus Chale atafuatiwa na Mheshimiwa Pauline Gekul, tutamalizia na Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipatia nafasi. Mheshimiwa Spika, na mimi naomba niungane na wenzangu kutumia nafasi hii kukupongeza sana kwa jambo zuri na kubwa ambalo umefanya kuunda kamati hii ya kizalendo. Lakini pongeza wenzangu, wabunge wenzangu ambao walikuwa ni wajumbe kwenye kamati hii kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mmefanya. Sio kwamba mlifanya tu kwa watu wa jimbo la Kyela kwenye jimbo la Malonje, mmefanya kwa ajili ya Watanzania wote. Na ninaamini hata Watanzania ambao wanasikia mjadala huu wanaendelea kuwaombea. Mheshimiwa Spika, changamoto kama hii ipo katika maeneo mengi sana kwenye nchi yetu. Na katika nyakati tofauti inawezekana wabunge wamekuwa wakija hapo wakielezwa, wakati mwingine kupuuzwa na kuto kusikilizwa, ndio matokeo yake yanaleta madhara makubwa kama haya. Mheshimiwa Spika, laiti kama wabunge wangekuwa wakija wakisema changamoto zao hapa zikachukuliwa haraka haraka na watu wakaacha kulindana, Mheshimiwa Spika, yamkini tungekuwa hatufiki kwenye matokeo kama haya ambapo tunaendelea kufika. Mheshimiwa Spika, nimeshawahi kusimama hapa bungeni, ni juzi tu hapa kwenye bunge la bajeti ambapo waziri akiwa ni Jerry Silaa.
Nikarejea maneno ya baba wa taifa ambayo aliyasema mwaka 1958 na leo narejea tena. Mheshimiwa Spika, baba wa taifa alisema hivi: katika nchi kama yetu ambamo Waafrika ni maskini na wageni ni matajiri, kuna uwezekano mkubwa kwamba Mwafrika akiruhusiwa kuuza ardhi yake katika miaka 80 au 100 ijayo, ardhi yote ya Tanganyika itamilikiwa na matajiri na wageni na wenyeji watakuwa watwana. Lakini hata kama wageni wasingekuwa matajiri, litaibuka tabaka la Watanganyika, tabaka la Watanganyika ambao ndo wakina Efatha Ministry hao, matajiri na wajanja. Tukiruhusu ardhi iuzwe kama njugu, katika muda mchache kutakuwa na kundi dogo la Waafrika wakiwa na ardhi na wasiokuwa na ardhi watakuwa ni wengi ambao watakuwa ni watwana. Maneno ya baba wa taifa aliongelewa mwaka 1958. Mheshimiwa Spika, wako Watanganyika wenzetu wajanja ambao ndo wakina Efatha Ministry, ambao wameibuka kwa sababu wana misuli na wana pesa, wanaendelea kusumbua wenzao. Mheshimiwa Spika, mfano tu kwa sababu ya sakata hili la shamba la Malonje. Kule Momba kuna mwekezaji mmoja pia ana tabia kama hii, anafanya matukio kama haya haya na anaendelea kunyamaziwa. Wanataka kuna siku tuje hapa tuanze kueleza mambo mengi, ameshazuru watu, watu wameshaumia, watu wameshateseka. Mimi nafikiri serikali itumie wakati huu kujifunza kupitia kwenye shamba la Maronje, kwenye maeneo mengi ambayo hayako hapa Tanzania ambayo yanapitia changamoto kama hizi, na wabunge wameshawahi kuelezwa. Alafu tabia ya kuwadhihaki wabunge, mbunge akija akaongea hapo anasema ni mambo ya siasa. Mimi najiuliza, rais anafanya jambo gani? Mheshimiwa Rais wa nchi kupatikana ili na watu wote aliowateua, mkuu wa mkoa, nani wote, ni kiongozi wa siasa, ndio akatengeneza mfumo tulionao. Bunge tunafanya kazi kwa siasa. Tukija kutetea watu hapa, kwa nini wanaibua maneno ya kusema ni mambo ya siasa? Kule Momba kuna huyu mwekezaji anaitwa Jihumbi, ameshawahi kuteka watu kijiji zaidi ya watu 50, akawateka, akawanyang'anya simu, mengine ambayo aliyafanya huko anajua mwenyewe. Yupo tu anaendelea, ameendelea kuchukua ardhi ya kijiji. Mheshimiwa Spika, kwa nini tufike hatua wanawake wanabakwa watu kwenye ardhi ya kwao wenyewe? Alafu ni tabia gani watu walitunza ardhi yao wenyewe miaka na miaka, wakazaliwa, babu zao wakazaliwa hapo. Anakuja mtu mmoja tu eti kwa sababu ni Mtanzania ambaye ni bepari beberu, anakuja anaanza kuwatesa wenzake, anaangaliwa tu eti kwa sababu ni Mtanzania, anaruhusiwa kumiliki ardhi mahali popote pale. Kwa kweli mimi nafikiri hata hii sheria pia inapaswa kubadilishwa, kwa sababu kusema Mtanzania anabidi akamiliki ardhi mahali popote inawatesa baadhi ya watu, inawaumiza, ndo matendo kama haya yanaendelea kuja. Mimi nafikiri ni wakati sasa serikali itumie tukio hili la watu wa jimbo la Kwela kujirekebisha na kwenye maeneo mengine ili Watanzania wasiendelee kunyanyasika. Mheshimiwa Spika, tunakushukuru sana kwa jambo la kiungwana na wajumbe wenzangu wa bunge ambao mlipata hiyo nafasi. Mungu awabariki kwa uzalendo.
Asante sana Mheshimiwa Pauline Gekul, atafuatiwa na Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma, mtoa hoja ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana kwa nafasi. Nishukuru kwa hizi dakika 5. Naomba niwapongeze wanakamati kwa taarifa hii nzuri Mheshimiwa Spika, ambayo imemgusa kila mmoja wetu. Mheshimiwa Spika, wanakamati ambao wameenda saiti wamejionea mengi. Kwa sisi ambao tunasomewa hapa, naamini ni mambo machache tu ndo wanatusomea. Lakini umefanya busara kubwa sana Mheshimiwa Spika kutuma kamati hii. Naomba kwa moyo wa dhati tukupongeze kama ambavyo wenzangu wamekupongeza. Lakini kamati hii Mheshimiwa Spika, ukiangalia kwenye mioyo yetu ya Bunge, tunatamani ifike kwa kila jimbo ambako migogoro hii ipo. Mimi binafsi natamani hii kamati iwe endelevu, iende kwenye maeneo yote ambako matatizo haya yapo. Ni kwa vile tu muda ni mchache Mheshimiwa Spika, lakini haya ambayo yameelezwa kwenye shamba hili la Malonje na Mheshimiwa Conjesta amezungumza hapa kwa jimbo lake na maeneo mengine. Ninaamini kila mbunge akisimama ambao wana mashamba haya makubwa ya wawekezaji wanakutana na matatizo haya, ni dhahiri. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mi ombi langu kwamba kazi hii imefanyika chini ya kiti chako, chini ya maelekezo yako, na wanakamati wamefanya vizuri, na kimsingi wameepuka na rushwa labda na vishawishi kama ambavyo wamesema. Mi naomba Mheshimiwa Spika ikupendeze, Wizara ya Ardhi wakae watafakari. Kuna movie ilikuwa imeanzishwa kuhakiki mashamba ambayo ya wawekezaji ambayo hayatumiki. Ile move naona imeishia hewani. Kuna wawekezaji ambao wanamiliki mashamba lakini hawafanyi kile ambacho walipaswa kufanya. Nilikuwa nadhani wenzetu Wizara ya Ardhi wana makamishna kila mkoa. Hebu sasa wamalizie pale ambako kuna kazi ilikuwa imeanza kuchambua yale mashamba ya wawekezaji ambayo hayatumiki. Ni dhahiri Mheshimiwa Spika, kwenye nchi yetu kuna wawekezaji wana mashamba lakini hawayatumii ipasavyo. Mimi binafsi jambo hili la Malonje linaligusa kwenye jimbo langu la Babati mjini na shamba la Dudumera ambalo nimshukuru Mheshimiwa Waziri Lukuvi aliwahi kulitolea maelekezo wananchi wa Dudumera, lakini wananchi wa Singu, mashamba mawili nimekuwa nikiyasema, natolea kama mfano. Singu, Mheshimiwa Waziri Lukuvi alitolea maelekezo wananchi wapewe ekari 829. Mpaka leo hakuna maamuzi, mpaka leo hayatekelezwi ambayo yameagizwa. Na ukisikia Mheshimiwa Spika, katika shamba hili kulikuwa na maelekezo pia ya wizara, lakini kule chini kwenye mikoa maamuzi haya hayafanyiwi kazi, wananchi wanateseka. Kwa hiyo ombi langu Mheshimiwa Spika, kutoka moyoni, hii kazi iliyofanyika ni kubwa, ni nzuri. Hebu tuombe sasa iwe ni wake up call kwa ajili ya maeneo yale ambayo kazi kama hii haijahitimishwa na wananchi wapate haki, kwa sababu unyanyasaji huu wa kupiga wananchi risasi sio jambo jipya, lipo katika mashamba haya. Wawekezaji kutokufanya uwekezaji sio jambo jipya. Mimi nilidhani huu mzigo waziri wa ardhi sasa akae chini achukue data ya maeneo yote waweze kuona nini cha kufanya. Lakini Mheshimiwa Spika, kumekuwa na kauli imezoeleka tu ya kweli, mbunge anaposema matatizo ya wananchi wake anaonekana mchochezi. Mimi binafsi nishawahi kuitwa mchochezi. Unapoenda site unabeba maumivu ya wananchi unayapeleka kwenye serikali, mbunge anaonekana mchochezi. Na baadhi ya viongozi hawa wamekuwa wakirudia kauli hizi hizi. Mimi ombi langu Mheshimiwa Spika, viongozi wa aina hii wachunguzwe. Kuna watu, mtu anasema nilikuwa nimekaa na mwekezaji, lakini kwenda kwa wananchi ambao Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amempa dhamana hiyo kwamba nenda nisaidie kwenye mkoa huu na kwenye wilaya hiyo, hakai na wananchi. Yuko tayari kukaa na mwekezaji kunywa chai, alafu mwananchi ambaye kupitia mbunge au diwani akiomba kwamba wananchi watendewe haki, diwani anaitwa mchochezi, mbunge anaitwa mchochezi, lakini mtu yuko tayari kukaa na huyo mwekezaji, hakai na wananchi.
Haya, asante sana.
Mheshimiwa Spika, mimi naomba
Taarifa.
Kengele imeshagonga Mheshimiwa.
Nakushukuru, naunga mkono hoja.
Asante sana. Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma, mtoa hoja ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Kwanza kabisa nianze kwa kupongeza kwa maamuzi yako magumu ya kuunda hii kamati, na kwa kweli kamati imetutendea haki kama wabunge. Pongeze sana mwenyekiti Profesa Manya kwa kuiongoza kamati ambayo kwa kweli kwa wale tuliokuwemo toka 2015 ili swala la Malonje sio geni na lilimuondoa Marocha, na hata wewe kama kamati, kama bunge na serikali hamtamsaidia na huyu atamla kichwa. Tunapambana na watu majiant, lazima tuambie ukweli, lazima tufikie maamuzi magumu. Najua umeitwa mchochezi, lakini mimi kama Msukuma na kuona wewe ndio utakuwa mbunge wa kudumu pale, kama bunge na serikali itaamua kukusaidia kwenye hili swala. Mheshimiwa Spika, taarifa ni nzuri sana, kamati imefanya kazi nzuri, na sisi wabunge ambao hatukwenda kule tumeiona taarifa ni nzuri, na nilikuwa najaribu kuona wakati Profesa Manya anaongea, wabunge majirani zangu kama wanane hapo alikuwa anatiririsha machozi. Sasa ni kuonyesha kwamba kweli watu wengi wameguswa na swala hili. Najaribu kujiuliza kwa nini tunawaficha hawa watu kuwataja, kwa sababu kamati inajaribu kuingia halafu inatoka. Sijui kama ni kuna sababu za kisheria zinazotukinga kuwataja, yani kuwaweka wazi wale viongozi wa mkoa ambao walifika mahala wakamislead kamati, nendeni huku, kamati nayo ikajiongeza ikaenda kuona hizo mashambulio yajitokeza. Ningeomba Mheshimiwa Spika, kama itakupendeza, kabla hujalihoji bunge, tungetamani kuwajua ili tuisaidie serikali. Saa nyingine tusioneane aibu, kwa sababu hawa ni viongozi wamepelekwa kwa ajili ya kumsaidia rais kusimamia wale wananchi, wala sio kusimamia wawekezaji.
Wawekezaji wanakuja baada ya kuwa wananchi wamekaa vizuri. Kama Mheshimiwa Spika utaratibu utakuruhusu, ni vizuri tukawajua ili kama ikiwezekana tuweze kushughulika nao. Lakini Mheshimiwa Spika, najaribu kujiuliza, hata kabla ya maazimio na hatua za kiserikali tumeonyeshwa mtu amekata mtu masikio, amepiga risasi, ana risasi kichwani, na viongozi wapo na PF3 walitoa wapo, waliotoa hiyo PF3 wapo. Hivi hawa wanaotakiwa kupelekwa kushtakiwa viongozi walioko madarakani ni kina nani kama sio hao walioko huko mikoani? Inawezekanaje mpaka kamati ikatuletea hizi taarifa? Ina maana wao hawajawahi kuyaona haya mambo. Maana yake kwamba wamefunga mipaka wananchi kuwaona wao, lakini ni rahisi wao kwenda kuwaona wawekezaji. Kwa hiyo ni vizuri kama serikali kwa kweli isiachwe hii taarifa ikapita hivi hivi. Najua bunge tutatoa maamuzi, lakini serikali tunahitaji, na mama tunafanya kazi ya kukusaidia. Tunaomba utushike mkono kwa hili. Ungekuwa mimi ni msaidizi wako wa karibu leo hii tungekuwa tunamaliza hapa na karatasi wanazo mkononi. Haiwezekani Mheshimiwa Spika, tunafumba tunasema tusitaje mtu. Efatha anajulikana ni nani? Eh? Huyu ni kiongozi, hii ni taasisi inashughulika na imani za kiroho. Ina kampuni ya ulinzi, inafundisha miezi mitatu. Hao wanaofundishwa wanakwenda kupewa bunduki, wanatungua risasi tu kwa jina la Yesu. Hapana, hapana Mheshimiwa Spika. Eh? Haiwezekani Mheshimiwa Spika. Eh? Hili taifa tutakuja na haya mambo. Mimi ni mwenyeji kidogo Nairobi. Haya mambo yalianza mzaa mzaa hivi Shakahola. Msipite huku, mkipita huku tu kwa jina la Yesu. Hasema eneo la dini. Walichoenda kukikuta ndicho hicho. Kama haya mmeona machache, wale waliojitokeza kuambia, je, wale ambao walikufa wakazikwa bila nyie kuwaona? Sasa ni vizuri Mheshimiwa Spika, serikali iwe serious. Hili swala limechukua muda mrefu na watu wameshajulikana na hizi imani. Mungu anisaidie tu niendelee kubaki kwenye Roma kwa kweli. Naona kama tunataka kuingia kwenye majaribu. Wiki jana tu hapa tumefukuza kiboko ya wachawi.
Taarifa.
Huku tena tunaibuka na Efatha.
Taarifa.
Na Mheshimiwa Spika, kwa kweli tufike mahala tulimalize hili swala.
Mheshimiwa Msukuma, sijui ni nani alikuwa anasema taarifa kabla kengele haijagonga. Mheshimiwa Mwijage.
Mheshimiwa Spika, naomba nimpe taarifa mzungumzaji. Tusisahau swala la watu kuuawa katika ardhi yao ndani ya Tanzania halina imani. Kama kuna mtu alilia, nadhani huyu amenifuata mimi. Mheshimiwa, umenifuata mimi na ufuate mfano wangu. Kama ni kulia, mimi nimelia. Kama ni kudhalilishwa, nimedhalilishwa, lakini imani haikuhusika. Nimewahi kusema there is a problem of governance. Ina center kwenye governance. Na nikueleze mwenyekiti, dwell around the governance. Issue iko kwenye governance. Hao ambao hawatimizi wajibu ni governance. Haina mahusiano yoyote na dini. Haina mahusiano yoyote na dini. Mheshimiwa Spika, sikupenda kuzungumza hii. Nimelia mpaka ofisini kwako. Sikuja na tasbiri au na rozari au na maji ya kukanyaga. Ni governance, ni governance. Kuna mtu huyu amelia kufikia mimi huyu. Huyu amelia.
Mheshimiwa Msukuma, unapokea taarifa hiyo?
Naipokea Mheshimiwa Spika, naomba nimalizie kwa kusema hivi. Mheshimiwa, mimi ni mkopaji wa mabenki. Lazima niwe wazi. Kama valuation imetoa milioni 600, baada ya mwaka mmoja hujaendeleza chochote ukapata bilioni 3, it means valuation yake ilienda bilioni 5 na kitu. Sasa huyu aliyeipitisha ya 600 akaja akapitisha na ya bilioni 5.
Taarifa. Taarifa.
Kuna kitu gani jamani? Au
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Msukuma, naona kuna taarifa mbili unataka kupewa na muda wako ulikuwa umeshaisha. Mheshimiwa, nilimsikia Mheshimiwa Kigwangalla kwanza kabla yako. Mheshimiwa Kigwangalla, Dr. Kigwangalla.
Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo analoliongelea la valuation ni katika mambo muhimu sana yaliyopelekea sisi kutoa hayo mapendekezo. Sasa nimeona nisiliache likapita hivi hivi, niliweke sawa kwamba paliuzwa bila valuation kufanyika, paliuzwa bila mipaka ya shamba kuhakikiwa.
Mheshimiwa Msukuma, unapokea taarifa hiyo?
Mimi anapokea kwa sababu napiga mambo ya kidaktari, kwa hiyo daktari mwenzangu naipokea taarifa yake. Na nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja ya kamati.
Mheshimiwa Msukuma, kuna taarifa nyingine? Mheshimiwa Flatei Massay.
Asante Mheshimiwa Spika.
Naomba nimpe taarifa Mheshimiwa Msukuma pamoja na mchango wake mzuri. Evaluation isingeweza kufanyika kwa sababu huko msamiati tunasema penye uzia penyeza rupia. Kwa hiyo hicho kisingeweza kufanyika kwa sababu rupia ilipenya. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Msukuma, unapokea taarifa hiyo?
Napokea taarifa. Namalizia Mheshimiwa Spika kwa kusema kamati imefanya kazi nzuri, Mheshimiwa Spika wetu umefanya kazi nzuri, na bunge lako hatutakuangusha kwenye maamuzi. Baada ya maamuzi yetu, tunaiomba serikali inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, wasomi na wataalamu wako wengi mtaani, ondoa wote kule, peleka wapya.
Haya, asante sana. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati Maalum, Mheshimiwa Profesa Shukrani Manya aje ahitimishe hoja yake.
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuhitimisha hoja ambayo imeletwa mbele ya bunge lako tukufu. Nitambue kwamba hoja hii imechangiwa na waheshimiwa wabunge 14 na Mheshimiwa Spika, kwa kadiri ya michango ya wajumbe wote walikuwa wana support mapendekezo ya kamati maalum. Nianze pale ambapo Mheshimiwa Msukuma ameongea habari ya valuation, na kusema ukweli Mheshimiwa Spika, pendekezo letu la kwanza linatokana na mtiririko wa mapungufu katika manunuzi na mauzo ya shamba la Malonje. Kwanza, Baraza la Mawaziri maelekezo yake kwa mkoa wa Rukwa yalikuwa ni shamba hili ligawanywe katika vipande vya hekta 50 na wapewe wafugaji wadogo wadogo. Maelekezo ilikuwa ni kugawa katika hekta 50 na iwapo mkoa ungepata changamoto yoyote katika kushughulikia jambo hili, walikuwa wameelekezwa waweze kurejea. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mchakato wote wa kulipata shamba una mapungufu makubwa ambayo ndiyo yamepelekea kamati yako maalum kufikia pendekezo lake la kwanza, kwa sababu mkoa badala ya kwenda kupima shamba hili kwa hekta 50 50, badala yake wakatangaza tangazo la ekari 3,000 kuuza, na baada ya tangazo hili kutolewa, mwekezaji akapendekeza yeye mwenyewe kwamba atahitaji 10,000. Mkoa ukamkubalia kumuuzia 10,000. Kamati yako ilipotamani kupata valuation report, tathmini, haikupatikana. Sasa milioni 600 ilipatikanaje? Haikujulikana. Badala yake yaonekana kabisa kwamba mkoa ulikaa na mwekezaji wakapanga mezani, hatimaye wakafikia bei ya milioni 600, na mchakato huo unapata kasoro zaidi pale ambapo shamba linakubaliwa kwamba hekta 10,000 zitauzwa, lakini upimaji haukufanywa kabla, kwa maana ya kwamba upimaji umekuja baada ya mauzo kufanyika. Sasa Mheshimiwa Spika, hayo mapungufu hayawezi yakahalalisha yale yote yaliyokuja kuendelea, na iwapo matokeo yake yangekuwa bora, basi tungesema basi mapungufu haya yamejijenga, lakini mapungufu haya yanatoa matokeo ambayo ni mabaya kwa sababu mchakato tangia mwanzo ulikuwa umekosewa. Sasa manunuzi yamefanyika, upimaji ukaja baadaye, lakini kamati yako Mheshimiwa Spika pia ikagundua kwamba ukubwa wa shamba Ulipokuwa umekabidhiwa kutoka Wizara ya Mifugo ilikuwa ni ekari 37,000, hekta 15,000. Lakini inapokuja sasa kwenye hali halisia, baada ya mwekezaji kupewa 10,000 ambazo zilipimwa posti manunuzi, zinabaki 3,400 peke yake badala hata ya zile 5,000. Kwa maana ya kwamba hata kama makadirio yalikuwa ni kwamba wananchi wapate hekta 5,000, bado walipata 3,400, na ukiondoa zile za gereza la Moro wakaja kuishia kupata 2,600. Na wale wa halmashauri ya DC Sumbawanga wilayani walipendekeza kwamba basi hivi vitalu 51 vilivyopatikana basi wapewe wananchi wetu bure, kwa sababu hata uwezo wao wa kununua si mkubwa. Jambo hili halikukubalika, badala yake vikauzwa na vikauzwa kwa shilingi milioni 2.5, lakini kwa watu ambao ni nje ya wale wananchi wanaozunguka vijiji. Kwa hiyo watu wa mjini Sumbawanga, wafanya biashara, viongozi wa serikali pamoja, ambacho kamati ilisikitika kidogo, Mheshimiwa Spika, nikipoint out kwamba hata baada ya mwekezaji kuwa amepata hekta 10,002, bado katika vile vitalu pia anaonekana akiwa ananunua na vitalu. Rekodi hizo zipo na zilitia mashaka juu ya mchakato mzima. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kwamba mchakato huu ulikosewa wa manunuzi, na baada ya hapo mkataba pamoja na hati ya umiliki ya mwekezaji ilikuwa ni kufuga. Nakumbuka kile kipengele ni kifungu cha 6 na 7 cha ule mkataba ambao kimsingi kwa tathmini ya kamati ulikuwa ni mkataba ambao nao haukidhi viwango vya mkataba. Kifungu namba 6 na 7 kinasema ni kwa ajili ya kufuga na malisho kama dhamira ya kwanza ya baraza la mawaziri, kuashiria kwamba haya mambo yalijulikana mkoani pale, ndio maana yanaingia kwenye mkataba na hati ya umiliki. Lakini mwekezaji anafuga kidogo. Kamati mtakumbuka tulikuta ng'ombe wasiozidi 200, walisema 140 hivi, na hii ni miaka 17 ya ufugaji. Hata kama huwa wanauza na kula nyama, lakini ng'ombe 170 na kama dhamira ilikuwa ni kufuga. Sasa wakafuga na hati ya umiliki na mkataba wa mziano ukarejea dhamira ya baraza la mawaziri, kwa maana kwamba haya mambo yalijulikana, lakini badala yake kilimo kikatiliwa mkazo. Serikali ikaacha kufuatilia utekelezaji wa mkataba, mwekezaji akaendelea na kilimo. Na tathmini ya kamati, Mheshimiwa Spika, inakazia tu kusema kwamba na yawezekana baada ya kugundua kwamba masharti ya mkataba hayatekelezeki vizuri, mwaka 2021 hati ikaongezea kilimo, mifugo pamoja na upandaji miti ili sasa mambo yawe halali. Lakini hiyo hata kama amefanyika mwaka 2021 ni baada ya miaka 14 baadaye. Kwa hiyo masharti ya mkataba hayakutekelezwa na serikali haikumsimamia vizuri. Mheshimiwa Spika, nirejea kusema kwamba pendekezo la kamati la kwanza ambalo ni kubatilisha, ambalo ni serikali ibatilisha umiliki wa shamba lote la Malonje, ikiwa na maana ya shamba la Efatha pamoja na mashamba yanayozunguka likiwemo vitalu 51. Wazo hili Mheshimiwa Spika sio jipya. Wazo hili, dhamira hii ilishakuwepo mwaka 2015 ambayo ilikuwa ni kubatilisha shamba hili, lakini kama ambavyo taarifa yetu imesema, ni kweli kwamba kukaingiwa na utendaji mbaya upande wa serikali, kwa sababu kamishna wa ardhi ndiye aliyepaswa kushtakiwa, lakini akashtakiwa mkurugenzi wa manispaa, lakini mkurugenzi wa manispaa naye akaingia kuingia hati ya maridhiano huku akijua kwamba sio mwenye ardhi. Alafu Kilichokuwa na sintofahamu kubwa, Mheshimiwa Spika, pale yule aliyetia saini kusema kwamba hii si saini yangu, kwa maana ya kwamba hati hiyo imegushiwa, lakini kimekuwa ndiyo kigezo. Nakumbuka pia barua ziliandikwa nyingi kuelekeza kwamba mwekezaji asisumbuliwe na asibugudhiwe baada ya ile hati ya maridhiano. Sasa mambo haya, Mheshimiwa Spika, ndiyo yaliyoipelekea kamati yako kwamba tunaona mapungufu makubwa upande wa mwekezaji, lakini pia na upande wa serikali wa jinsi ambavyo mgogoro huu umekuwa ukishughulikiwa. Kwa hiyo, kwa sababu wajumbe wote waliochangia wamekubaliana na mapendekezo ya kamati, Mheshimiwa Spika, naweka msisitizo kwamba pendekezo letu la kwamba shamba hili libatilishwe umiliki wake liendelee kusimama, lakini pia serikali ijue kwamba ina sababu ya kutokubaliana na ile amri ya mahakama kwa sababu kuna kugushi pale ndani, na kwa hiyo inaweza ikafanya marejeo kwa sababu mhusika kamishna wa ardhi si aliyeshtakiwa, badala yake alishtakiwa mtu mwingine. Lakini pia tumesisitiza habari ya kusimamia kanuni za ardhi, lakini pia na usimamizi wa kampuni za ulinzi nchini, maana tumegundua kwamba kampuni zaweza zikatoa mafunzo tena ya kutumia silaha za moto kwa watu wake, na hao wakaenda kutekeleza bila kuwa na weledi wa mafunzo ya mgambo wala JKT, vitu ambavyo ndio vigezo halisi vya wanaopaswa kuajiriwa katika kampuni binafsi za ulinzi. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo na ufafanuzi huo, naliomba bunge lako sasa likubali kupokea taarifa ya kamati maalum iliyoundwa kuchunguza mgogoro wa ardhi kati ya mwekezaji kwenye shamba la Malonje na vijiji vinavyolizunguka shamba hilo kikiwemo kijiji cha Sikaungu katika jimbo la Kwela. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Mwenyekiti, asante sana kwa kuhitimisha hoja hiyo. Na sasa waheshimiwa wabunge, kama ilivyo ada, naona Mheshimiwa Waziri umesimamisha kisemeo. Unataka kuzungumza kabla sijahoji bunge au baada ya kuhoji bunge? Nitakupa nafasi. Unataka kuzungumza baada au kabla? Maana baada ya kulihoji bunge. Sawa, asante sana. Waheshimiwa wabunge, tumesomewa hapa taarifa. Na ngoja nisimame kuweka msisitizo ili wasiweko wanaotembea tembea. Waheshimiwa wabunge, tumesomewa hapa muhtasari wa taarifa ya kamati maalum ya Bunge, na sasa kwa sababu mmeshaunga mkono naelekea kuwahoji, lakini kabla sijawahoji lazima mwenyekiti hapa ametueleza vizuri hapa mwishoni mambo tunayohojiwa, lakini taarifa hii inayo mapendekezo yote ya maazimio ya Bunge kwamba serikali itakuwa inaambiwa kitu gani cha kwenda kufanya. Lakini hapa katika haya maazimio, hili azimio la kwanza linasema serikali ibatilishe umiliki wa shamba lote la Malonje kwenye mabano shamba la Efatha na mashamba yanayolizunguka ikiwemo vitalu 51 kwa kuzingatia sheria na maslahi ya umma. B inasema serikali iandae mpango wa matumizi bora ya ardhi katika vijiji vyote 8 vinavyozunguka shamba pamoja na gereza la Molo utakaobainisha mahitaji ya ardhi pamoja na matumizi ya ardhi hiyo. Na C, serikali ilipime shamba hilo na kuligawa upya kwa wahusika ambao ni wanavijiji, gereza la Molo, mwekezaji kwenye mabano Efatha Church na wenye vitalu kwa kuzingatia moja ya Kirumi, mahitaji halisi ya ardhi kwa wanavijiji; pili, uwezo wa mwekezaji; tatu, uwezo wa wenye vitalu na nne, mahitaji ya gereza la Molo.
Sasa hapa kwenye B, kabla bunge halijaazimia, kwa sababu tukishaazimia tena ni maelekezo kwa upande wa serikali. Inazungumzia kuhusu serikali iandae mpango wa matumizi bora ya ardhi katika vijiji vyote 8. Hili sina hakika kisheria kama ni serikali inatengeneza ama ni vijiji huwa vimepewa mamlaka ya kutengeneza yale matumizi bora ya ardhi. Sasa nataka tusaidiane ili azimio letu hili likae vizuri, tusije tukawa tumeielekeza serikali ikatengeneze matumizi bora, mpango wa matumizi bora kwenye ardhi, wakati wenye mamlaka hayo ni vile vijiji vyenyewe. Kwa hiyo lazima ili tuwe tumeliweka sawa ili azimio la bunge likae vizuri. Kuna mtu namsikia hapa amekazana kweli na tume ya mipango, sijui kama kule vijijini iko ile tume ndo inazunguruka kote. Bwana mheshimiwa, hawa una uhakika na unachokisema ama unachangia tu? Kwa hiyo tusaidiane, hasa Wizara ya Ardhi, kama ili mnalijua, ili bunge tutengeneze vizuri azimio letu tunavyoiambia serikali. Sasa nimemwona Mheshimiwa Kigwangalla amesimama. Mheshimiwa Kigwangalla.
Asante Mheshimiwa Spika. Naona ulikuwa ushatoa maelekezo kwa Wizara ya Ardhi, lakini tuliweka pendekezo hilo kwa msingi kwamba huwa kuna mpango shirikishi wa matumizi bora ya ardhi ambao huwa unaongozwa na sheria ya land planning, ambapo kule kwenye ile sheria inaanzishwa Land Planning Commission, tume ya matumizi bora ya ardhi. Kwa hivyo ule mpango unasimamiwa tu na wataalam, lakini wananchi wanashirikishwa katika kufanya maamuzi juu ya namna ya
Mheshimiwa Spika, taarifa, taarifa, Mheshimiwa Spika, taarifa.
Ngoja, ngoja, ngoja. Sasa hapo unasema inapanga serikali, wananchi wanashirikishwa. Mimi ninachokifahamu, ndio maana nataka tuliweke sawa. Ninachokifahamu ni wananchi wanapanga matumizi bora ya ardhi yao. Mimi najua ni wananchi, lakini kama tunajua ni kuna chombo kingine mahali kinachowapangia wanakijiji, ndio tuweke hapa vizuri. Mwenyekiti wa kamati yetu ya ardhi, maliasili na utalii.
Mheshimiwa, kwa mujibu wa sheria unachokisema ndio sahihi, kwa maana kwamba mipango ya matumizi bora ya ardhi ni zao la kijiji chenyewe. Kijiji ndio kinakaa kinajipangia, na ndio maana mwisho wa siku anaye approve ni mkutano mkuu wa kijiji. Jukumu la serikali kwenye jambo hili ni kutoa uwezeshaji. Hata tume inachofanya ni kutoa uwezeshaji wa kitaalamu na ushauri kwa wananchi, lakini mwenye mamlaka ya kupanga ni kijiji chenyewe.
Na mimi nilikuwa najua hivyo. Sasa kama hivyo ndivyo, hapa inaposomeka serikali iandae mpango wa matumizi bora ya ardhi katika vijiji vyote, hapa vijiji vinaondoka. Nataka kufikiri hivi, kamati yetu ilikusudia kwamba kamati iandae mpango bora wa matumizi bora ya hilo shamba litakalobatilishwa. Serikali iandae mpango wa matumizi bora ya ardhi kwenye hilo shamba ambalo A imependekeza kubatilisha. Hivyo ndivyo ama sivyo? Kwa sababu ni mapendekezo ya kamati. Sasa hapa kama niko sahihi, haya maneno mengine huku mbele tunaweza tukayaweka vizuri, lakini tunataka mpango bora kwenye lile shamba, kwa sababu tukiingiza tu hapa vijiji, hii sio serikali inayotengeneza mpango bora, tusije tukaleta tena mkanganyiko mwingine. Mheshimiwa Mhandisi Manyanya.
Asante Mheshimiwa Spika, kwanza tunashukuru kwa kutusaidia. Kimsingi hapo tuliona kwamba kuna eneo ambalo ni la mwekezaji, yaani tukiliconsider lile shamba zima la Malonje ambalo linahusisha lile la awali kabla ya kugawanywa na kuuzwa. Tunalo eneo lile la mwekezaji, tunalo eneo lile la vitalu 51 ambalo kutokana na hawa na vijiji sasa na hao vijiji na wenyewe ambao tumesema kwamba katika tafasiri wana vijiji wanasema kwamba mipaka yetu ni mpaka kule ambako ni ndani ya lile shamba, na wale wenye shamba wanasema sisi mipaka yetu ni kule kwa wale wananchi, kwa sababu hii kijiji ni jina tu.
Sawa.
Sasa kwa misingi hiyo, kwa sababu tayari kunakuwa na overlapping ya ideas na ndio eneo lenye mgogoro.
Sawa.
Kwa hiyo shida yetu sisi sasa tupate huo ufumbuzi katika kukamilisha hili.
Sawa. Sasa kwenye hoja hii, ili bunge tufanye maamuzi, nilisema kipindi kile cha kuchangia, ardhi ambayo iko kwenye mipaka ya vijiji, jina lolote itakayoitwa, ardhi iliyoko kwenye mipaka ya vijiji kwa sasa tusiiguse hapa, tushughulike na ile ambayo imeleta hii shida. Mheshimiwa Stella Manyanya, hoja yako imeeleweka, lakini tukigusa kule tutaleta mchanganyiko wa mambo. Nataka nimuulize Mheshimiwa mbunge wa Kwela, likiitwa shamba lote la Malonje linahusisha na hivi vitalu 51 au likiitwa shamba la Malonje linahusisha tu shamba lile la hekta 10,000?
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Hivyo vitalu vinavyoelezwa vilitolewa vikagawiwa, kwa maana walinunua watu wengine, kwa hiyo vilitoka kwenye shamba
Kwa hiyo ukisema shamba la Malonje lazima useme shamba la Malonje pamoja na vitalu, ambayo nafikiri hapa kwenye namba 1 imewekwa sawa.
na vitalu hivyo.
Sasa pamoja, badala ya kutumia neno ikiwemo, inabidi tuandike na mashamba. Ngoja. Serikali ibatilishe umiliki wa shamba lote la Malonje, shamba la Efatha na mashamba yanayozunguka ikiwemo vitalu. Kuna mahali ambapo shamba linazunguka hilo shamba la Malonje ambalo haliko kwenye vitalu, yaani hili eneo lina pwaya au hakuna?
Ukiacha gereza la Molo, shamba lote hili linazungukwa na hivyo vitalu. Yes.
Sawa. Kwa hivyo tutakuwa sahihi tukisema serikali ibatilishe umiliki wa shamba lote la Malonje na vitalu 51 kwa kuzingatia badala na mashamba, maana tusiye tukaingiza tena mgogoro mwingine kukaenda kuguswa na mahali ambako sio. Niko sahihi kamati? Kwa hiyo tunafuta haya ya mashamba, tunasema na vitalu. Haya, sasa twende kwenye B hapa. Mwenyekiti, nilieleweka nilichosema? Ili tufanye marekebisho hapa, badala ya iandae mpango wa matumizi bora ya ardhi, sisi tuseme serikali iandae mpango wa matumizi bora ya ardhi katika yale yanayotokana na ile A.
Ni kweli Mheshimiwa Spika, tukifanya hivyo tutakuwa sawa, lakini lengo letu hapa ni kwamba tunapofanya mpango mpya wa matumizi ya ardhi, maana yake tuzingatie mahitaji ya vijiji vinavyozunguka tunapokuwa tunafanya plani upya, kwa sababu wao wana mipaka yao inayoingiliana na shamba, lakini mwekezaji naye anaingiliana nao. Kwa hiyo tunaposema kuwahusisha ni kwa sababu tu wao nao wawe sehemu ya kuona kwamba mahitaji yao ni yapi, lakini kama che ina take care, basi tunaweza tukaenda na hiyo proposal yako.
Hii che nayo tutaifikia, lakini tumalize kwanza B. Hii B tuondoe ardhi katika vijiji. Kwa nini? Kwa sababu vile vijiji si vina ile mipaka, na serikali kwa maelezo mlioyasema kwenye hii taarifa imesema hivi, ile ardhi iliyoko kwenye mipaka ya vijiji ambayo iko sehemu ya shamba ni sehemu ya general land, si ndio wamesema hivyo? Kwamba ina watu haina, iko wazi. Wao si wamesema ni general land, lakini iko kwenye mipaka ya vijiji. Kwa sasa hivi sisi tusizungumzie mipaka ya vijiji, vijiji vibaki vile vilivyo. Serikali ile ardhi yao ambayo inaitwa general land iliyoko huko kijijini, madamu hapa mwanzo tumesema kwa kuzingatia sheria na maslahi ya umma, wao watatazama namna bora ya kuiweka, lakini haitakuwa tena sehemu, yani sisi hatuwezi kuihamisha matumizi kuwa general kwenda village land, kwa sababu hayo ni mabishano ambayo tunaweza kubishana kwenye tafsiri. Lakini ili ya kwetu hapa ikae vizuri, tuweke hii ya B iwe ni serikali iandae mpango wa matumizi bora ya ardhi katika maeneo ambayo yanahusiana na hiyo A hapo juu, si ndio? Kwa hiyo hii sehemu yote inakuwa inaondoka. Labda kama tunataka kuacha hili neno utakayobainisha mahitaji ya ardhi pamoja na matumizi bora ya ardhi, lakini tutakuwa tumeshajirudia, maana tumeshasema matumizi bora hapo mwanzo. Sijui mwenyekiti kama unasoma na mimi hapo.
Hapa tunasoma wote? Haya, serikali iandae mpango wa matumizi bora ya ardhi katika eneo, si ndio? Katika eneo lote kama lilivyotajwa kwenye A, si ndio?
Samahani Mheshimiwa Spika,
Naam, nani anasema? Mheshimiwa Manyanya.
nilikuwa nafikiria tukilitambua hilo eneo kwa kuzingatia mipaka kabla halijauzwa itakuwa imesaidia.
Eneo gani mheshimiwa?
Hilo eneo la shamba la Malonje tukilitaja kwamba kwa kutumia mipaka kabla halijauzwa, ili
Sasa na yenyewe kwa sababu tunataka mgogoro uishe kabisa, na tumesema mgogoro umeanza tangu kipindi cha ukoloni, tumesomewa historia. Kwa hivyo hata tukisema kabla haijauzwa, huyu mwekezaji ameenda juzi tu. Lakini hoja zimeanza huko miaka ya 30.
mwaka 2007 wakati linauzwa.
2007 hata wakati halijauzwa si kulikuwa na mgogoro? Ama mimi sijasikia vizuri kwenye taarifa yenu? Ni kwamba hata kabla kulikuwa na migogoro. Kwa hiyo hata tukisema turudi, yani tu Mheshimiwa Kigwangalla umesimama.
Mheshimiwa Spika, shamba la Malonje ni tafsiri ambayo inawekwa kwa shamba lote ikihusisha na vile vitalu 51 vilivyopo, ikihusisha na shamba ambalo linajulikana kama gereza la Molo. Hilo ndo shamba la Malonje. Kwa hivyo hiyo tafsiri inayowekwa hapo juu inamaanisha hivyo, shamba lile lote na vile vitalu. Lakini kuhusu lile pendekezo la pili, Mheshimiwa Spika, la namna ya kuweka ile statement ya land use pamoja na maelezo mazuri aliyotoa mwenyekiti wa kamati ya ardhi ambayo ninakubaliana nayo, pengine tupendekeze tu serikali isimamie hilo zoezi la kufanya mpango wa matumizi bora ya ardhi kwenye hivyo vijiji. Sababu ni nini? Ili kutatua mgogoro kwa ujumla wake, hatupaswi kuishia hapo. Ni lazima vile vijiji lazima vipimwe upya ili ardhi yao ijulikane, lakini pia shamba lipimwe upya.
Ngoja mheshimiwa, hapo kwenye vijiji hapo. Hapo kwenye vijiji hebu tupache. Si ni sawa na ambavyo serikali ina mamlaka ya kufuta vijiji? Hilo sisi tuliondoe bungeni kwa sasa. Kwa sababu tukiazimia hivyo kwamba na vijiji vikapimwa, manake serikali lazima iende ikafanye hivyo. Hilo tuwaachie wao kwa sababu ni jambo la kinini? Inaitwa nini? Kiutendaji. Mheshimiwa Kigwangalla, wewe nyinyi si ndio mmeenda kule? Wananchi leo walioko kule wasikie bunge linasema vijiji vipimwe upya. Wakati mnasema hata walivyopewa zile 3,000 walisema hatuoni mnachotupa kwa sababu ni sehemu ya vijiji vyetu. Tutaleta mchanganyiko zaidi.
Sasa Mheshimiwa, mimi ushauri wangu kwa uzoefu wangu tu kwenye mambo ya kutatua migogoro ya ardhi, kama kuna element moja ya mgogoro utaiacha nyuma, mgogoro hautoisha once and for all. Kwa sababu
Uzuri vijiji si vina vyeti. Ngoja nikuulize wewe kwa sababu ni sehemu ya kamati. Vile vijiji vile vina hati za kuanzishwa? Vile vijiji vinayo? Vinayo. Kwa hiyo mipaka yake ni ile ramani mliotuonyesha.
Vijiji vina hati ya usajili ya TAMISEMI, lakini pia vina ramani ambayo inaonyesha coordinates za mipaka.
Na mipaka yake inajulikana kwenye hizo hati. Mipaka yake ipo. Kwa ambazo hizo coordinates zipo. Na nyinyi mmeziona.
Zipo kabisa. Ndio.
Ndio maana nasema vijiji vile vipo, viendelee kuwepo. Ardhi inaitwaje na serikali, hilo sio swala letu. Kwa sababu tukitaka kuingia huko saizi hatutakuwa tunamaliza mgogoro, tunaanzisha mwingine tena. Yaani huu mgogoro lazima tuanzie mahali. Tukisema tunataka jamani, madamu tumesema vijiji 8 vipo, vilikuwepo, vina hati, serikali inasema ardhi aliyopewa mwekezaji imeingia na huku kwa sababu huku ni general land, lakini na wao wanakubali kwamba iko ndani kwenye ardhi ya vijiji. Vijiji kama ramani zao zilivyo mpaka sasa ziachwe hivyo. Tushughulike na vitalu 51 na shamba la Malonje. Haya, mjumbe mwingine wa kamati, tumalize hili jambo jamani.
Mheshimiwa Spika, na kwa kuweka clear na mwenyekiti shahidi na wajumbe wengine, hatukujadili sisi kufuta vijiji. Hatukujadili hayo kabisa.
Na wala hatukusema kwamba kuna kupima vijiji upya. Sidhani kama ndio ilikuwa malengo na maazimio ya kamati. Labda inawezekana tu ni language tu hapo. Sawa, sasa ngoja nisome hapa. Naona kuna wabunge wawili ambao sio wanakamati wamesimama. Mheshimiwa Mabula, Angeline Mabula.
Asante Mheshimiwa Spika. Mgogoro huu pamoja na kutogusa vijiji kama unavyosema, lakini kuna sheria mbili hapo zimeingiliana, sheria ya vijiji na ile sheria ya ardhi, ile general land. Sasa pale, ili uweze kutatua mgogoro huo vizuri, ni lazima kwanza kubainisha ipi inaangukia kwenye general land na ipi inabaki kwenye vijiji na mipaka yake. Lakini ukiangalia kwenye ramani tulopewa, vijiji vile mipaka yake inaingia mpaka kwenye general land. Kwa hiyo habari ya kufuta ile
Sasa Mheshimiwa, tusaidie kwa sababu aliyeingiza ile mipaka ya vijiji kule kwenye general land ni nani?
wapimaji wakati wanampa mtu shamba maanake
Wapimaji ambao ni serikali. Haya, Mheshimiwa Halima Mdee.
Mheshimiwa
Endelea kuongea. Haya, endelea.
nilitaka kusema Mheshimiwa Spika, kwa sababu kosa limefanyika toka mwanzo, ni wazi lazima shamba lote lile lifutwe, wakiwemo na wale ambao wanataka.
Subiri mheshimiwa. Ngoja, vijiji vile, vijiji sasa hivi yani tukisema vijiji 8, je, ni sehemu ya hilo shamba? Ukisema vijiji vyote vipimwe.
Vijiji ni kuhakiki tu mipaka yake wakati vinasajiliwa kama vijiji bila kuathiri, kwa sababu vilisajiliwa kama vijiji.
Aliyevisajili vijiji ni nani?
Ni serikali, ndiyo
Ni serikali. Aliyempa mwekezaji ni nani?
ni serikali.
Sasa mwanakijiji anakosa gani?
Mheshimiwa Spika, ili umalize kisheria, kwa sababu tayari kuna mgongano wa sheria katika kutoa ardhi ile. Kwa hiyo ili uweze kuwatendea haki wanakijiji, lazima zile sheria mbili zilizogonganishwa katika upimaji zirekebishwe kwenye ardhi yenyewe, kwa sababu pale kuna aliyetangulia. Vijiji vilitangulia kabla ya shamba au shamba lilitangulia.
Mheshimiwa Angelina Mabula, nilisema tangu mwanzo hoja ya village land na general land tukiileta hapa ni hoja ambayo tutabishana kwenye tafsiri. Kwa nini? Kwa sababu mimi nijuavyo village land ni village land na sheria ndivyo inavyosema. Wewe uliingizaje huko kitu kinaitwa general land? Hata kama hiyo general land haiwezi kuning'inia mahali, lazima iwe yani ile general land lazima iwe kama ni kwenye manispaa, ni kwenye kijiji, lakini inaitwa general land. Wewe mpimaji ukiwa unajua kabisa kwamba kule kuna mgogoro wa tangu mkoloni, ukaamua kupima na vijiji ukavipa na general land, wewe kwa nini usiiweke kwenye shamba ambalo sasa hivi sio general land, ambalo sasa hivi ndio general land?
Ndio maana nasema ifutwe ili kuanza upya katika kuthibitisha tu kile kijiji hakifutwi.
Ndio tunasema hivi, bunge halitaki kujielekeza kwenye kushughulika na mipaka ya vijiji.
Sawa.
Tunataka vijiji vilivyo vile vikae, sisi tushughulike na hoja iliyo mbele yetu. Sasa tukienda na huko kwenye vijiji hatutamaliza hili jambo. Kwa nini? Kwa sababu tayari kule kuna taharuki. Sasa na sisi tena bunge tuingie kwenye wabunge wengi zaidi, naona mmesimama, wengine wanasheria. Haya, nyinyi mtakuwa wa mwisho jamani, tumalize hoja hii. Nyinyi mliosimama simameni hivyo hivyo. Mheshimiwa Halima Mdee.
Ya, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sitaenda kwenye technicalities, lakini msingi wa hoja ambayo kamati yako imefanyia kazi ni hekta 10,002, ndio msingi wa hoja ambao ndani yake 10 jumlisha, huo ndo msingi wa hoja. Kwa mimi nilikuwa nadhani kwamba chochote kile tunachokiamua kijikite ndani ya msingi wa hoja, tusiende nje wala tusirudi ndani. Kama katika hizo 10,000 plus 002 kuna vijiji kule ndani, ni swala tu la kutoa maelekezo kwamba hali iliyokuwepo itaendelea, wananchi wabaki kama walivyo, lakini wakati utatuzi wa mgogoro unafanyika. Sababu ukizungumza kama ni forgery, kwa maelezo ya mwenyekiti inazungumzia 10,000 plus 2. Kama shughuli zingine ambazo zinaendelea zinahusu 10,000 plus 2. Kwa mimi nadhani tujiconfine pale ambapo kamati imefanyia kazi, na kama kuna maelekezo mengine yoyote yanaweza yakitoka ya kiutawala ili kuzuia huko taharuki, then maelekezo yatoke.
Haya, asante.
Haya, asante sana.
Kwa nilikuwa nataka tu tusijichanganye, tujiconfine ndani ya hoja ambayo imefanyiwa uchunguzi na utafiti na vitu vinavyofanyika.
Asante sana Mheshimiwa Ole Lekaita.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru na mimi sio mjumbe wa kamati, lakini kuna issue ya kisheria hapa watu huwa wanachanganya. Definition ya village land includes unused land, lakini iko ndani ya vijiji. Sasa watu wengine huwa wanasema ni general land, but it's not general land. General land ni kitu kingine tofauti. Ardhi imegawanyika mara tatu, kuna general land, kuna village land na kuna reserved land. Kwa hiyo kwenye definition ya ardhi ya vijiji ukisema village land includes unused part of a village land, ambayo ndio watu wengine wanatumia loosely kama ni general land. So general land kwa maana hiyo. Kwa hiyo haiwezekani kuwa na general land kwenye ardhi ya vijiji. Lakini kwa tunavyoona hapa, ukiangalia ripoti ya kamati page 15, unless kamati watuambie, unajua kijiji inaweza kama imesajiliwa na inawezekana wametengeneza karamani, lakini hawana village land certificate. Village land certificate inapatikana pale ambapo boundary zake ziko clear. Na ukiangalia mchoro hapa, kama page hiyo ya kamati inaonekana kuna mwingiliano wa ardhi inayoitwa ya vijiji na shamba hili. Kama ndivyo, manake ardhi, kwa hiyo kuna contestation hapa. Wanachosema wanakijiji kwamba ndio mwisho wa ardhi yetu, wao wanavyofahamu, on the ground ni ndani ya shamba, kama ndivyo. Na kama vijiji havina hati, manake ili huu mgogoro utatulike vizuri ni lazima kwanza tuanze ku identify boundaries za vijiji, alafu sehemu itakayobaki ndio shamba hilo la
Ngoja, ngoja, ambazo zipo
zipo.
boundaries zipo na wana vyeti.
Kama zipo, manake ardhi ya kijiji. Lakini pia mnachosema kamati, unless kama tunapata tofauti, kwamba hata hilo eneo lililobaki bado mnataka kijiji wapate sehemu kama sehemu ya wadau na wao waongezewe baadaye, si ni kweli? Kwa hiyo manake kama leo vijiji vina maeneo yao na ni hekta 5,000, lakini kwenye eneo lililobaki ambayo labda ni 4,000, mnatarajia 1,000 irudi tena kijijini, maanake eneo la kijiji litaongezeka.
Mheshimiwa Ole Lekaita, nadhani ufafanuzi wako sehemu ya kwanza unatupeleka sehemu sahihi, kwa maana ya kwamba kwa sasa hivi hii ramani ulioisema hapa, vijiji hii kuingiliana na shamba, hiyo hoja hiyo ya vijiji kuingiliana na shamba, kwanza vijiji tuvitoe.
Aha.
Kwa nini? Kwa sababu shamba silipo tu huko, hata ambalo aliko kwenye vijiji.
Ndio.
Kwa vijiji maadamu vinazo hati vina sijui certificates, jina lolote lile, vijiji yani tuviondoe ili tushughulike na hili shamba sasa.
Correct. Sawa.
Hili shamba la hekta 10, hekta 12,000 ni kwamba lenyewe kwa sasa hivi, sasa maelezo lenyewe limeingia vijijini, sio vijiji vimeingia kwake.
Sawa.
Ili tukae sawa, ni kwamba hili shamba limeingia vijijini, vijiji pale panapoishia kwa sasa paishie pale, huku kuliko baki huku ndo tunakotaka sasa serikali ikakufanyie kazi, kwa sababu ndo ambako wana kijiji yani wana hizi changamoto zinazojitokeza zinaanzia hapo.
Sawa. Sawa. Aha.
Huku kwingine ya watu wamekamatwa wamefanya nini, hiyo tunamaliza leo hapa.
Sawa.
Haya mengine haya tunaowashauri ni yale sasa ya nje ya vijiji, si ndio?
Sawa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika,
Ili tuende vizuri, maana la sivyo tutaleta changamoto huko vijijini.
sawa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kama nimeelewa sawa sawa, hii sehemu yote nyekundu hii ndio ardhi ya vijiji. Ikitoka vijiji havina tena claim kwenye eneo lililobaki. Kama ndivyo
Sasa ndo hatutaki weke hilo neno havina claim, ndo maana ya ili pendekezo kwamba ile ardhi iwaweke mpango wa matumizi bora.
iliyobaki.
Kwa nini ardhi haiongezeki? Watu wanaongezeka na wameongezeka,
Correct.
si ndio?
Ni sawa.
Sasa ukisema tena hawana claim tunarudi pale pale.
Nilitaka niulize kama ili tuweke sawa, lakini ni kweli vijiji kwa maana ya eneo lao litoke, alafu lililobaki sasa, ambayo nadhani ndio sasa nani ya ripoti ya kamati kwamba baada ya vijiji kutoka kwa mujibu wa hiyo red light hiyo, then eneo lililobaki ndio kamati hii ripoti yao inahusu sasa mapendekezo hayo, sio ardhi za vijiji.
Haya, hawana, lakini ufafanuzi
Taarifa, taarifa, Mheshimiwa Spika.
Jamani, Mheshimiwa Kigwangalla, ili inabidi nilifunge na naamini tutaelewana vizuri tu, wala msiwe na wasiwasi. Mheshimiwa Kunambi.
Asante Mheshimiwa Spika, hapa kuna ardhi ambayo ipo kwa mujibu wa sheria ya ardhi namba 4 na nyingine ipo kwa mujibu wa sheria ya ardhi namba 5, zote za mwaka 99. Sasa hii general land, Mheshimiwa Spika, ambayo sasa kwa mujibu wa mapendekezo ya kamati, mimi nadhani tuko kwenye mwelekeo sahihi kwamba tudili na general land, ile ya kijiji ibaki, kwa sababu kama serikali bado hawana nafasi ya kuingia kwenye ardhi za kijiji. Kwa hiyo tubaki na mtazamo wa general land ambayo ipo chini ya Wizara ya Ardhi, na ndio maana hiyo general land hata ikifutwa bado vijiji kwa mujibu wa sheria ilishatangazwa ile general land kuwa ipo kwa mujibu wa sheria namba 4, sio sheria namba 5 tena. Kwa hiyo utaratibu hata hiyo hati zikifutwa, maanake inapaswa tena irejeshwe. Sasa mrejesho koje? Yani irudi tena kuwa chini ya kijiji, ili kusudi sasa kijiji wawe na mamlaka nayo baada ya ufutwaji huo. Kwa hiyo ushauri wangu Mheshimiwa Spika, kama ilivyo sasa, tuendelee na hizi hekta 10,000 na hivyo vitalu kama mapendekezo ya kamati, lakini baada ya kufutwa sasa serikali ijielekeze, serikali kuu ijiondoe kwenye mamlaka ya umiliki wa hiyo general land, irejeshe kwenye vijiji, ili sasa vijiji waanze mpango
Jamani,
Ushauri Mheshimiwa.
wa matumizi bora ya ardhi na wao wawe facilitator. Asante.
hayo yote yako tayari kwenye A. Serikali ibatilishe umiliki wa shamba lote la Malonje na vitalu 51 kwa kuzingatia sheria na maslahi ya umma. Si ndio iko hapo? Mheshimiwa Mwenyekiti wa mwisho kuzungumza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, kwanza tukubaliane, hakuna mgogoro kuhusu mipaka ya vijiji, na kwa sababu hakuna mgogoro kuhusu mipaka ya vijiji, hili wazo la kufuta vijiji unalitoa wapi? Hii ardhi ni kweli ni ardhi ya jumla kwa maana general land, lakini tunakubaliana kwamba hakuna ardhi inayoelea angani. Kila ardhi ina follow kwenye eneo fulani lililowekwa, lililomegwa kama eneo la kiutawala. Hili shamba linapita kwenye maeneo ya kiutawala vijiji zaidi ya hivyo vijiji 8. Lakini tunachodili nacho hapa na chenye mgogoro mbele yetu ni hili shamba. Uamuzi hili azimio la kwanza ndio linalomaliza kazi. Tunabatilisha miliki ya shamba hili. Haya mengine yatakuja kufanyika kwa utaratibu unaofuatia, lakini hakuna sehemu yoyote kwenye mgogoro huu na sisi tumeshughulika nao kwamba eti kuna mgogoro wa mpaka kati ya kijiji kimoja au na shamba na kitu gani. Kwa hiyo vijiji huwezi kuvigusa hapa. Tukabatilishe shamba ambayo ndio lenye mgogoro. Baada ya hapo upangaji, ugawaji, utoaji utategemea taratibu nyingine za kisheria kwa mujibu wa sheria za nchi yetu.
Haya.
Ushauri Mheshimiwa.
Haya. Asante sana.
Ushauri Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, tulikubaliana huyo atakuwa mzungumzaji wetu wa mwisho.
Ushauri.
Mheshimiwa Halima.
Mheshimiwa Spika, ili kuondoa mgogoro huo nashauri B itoke yote. B itoke B.
Ipi?
A ibaki kama kawaida, serikali ibatilishe. B itoke kwa sababu hii B ndio inasema iondoe mpango wa matumizi wakati vijiji vipo, vimeshajipangia, vina utaratibu wake. Hii B ikitoka yote, manake hii C itaelekeza sasa, baada ya kutengua sasa utaratibu utaanza upya kwa kuja kupima hilo shamba na kuligawa upya kwa wahusika ambao ni wadau wote. Kwa nilikuwa nadhani hii B ikitoka mtiririko utaenda vizuri.
Haya. Mwenyekiti, kwenye hapa kuna mawazo ya aina mbili. Ya kwanza ni ile A tumeshakubaliana. B, serikali iandae mpango wa matumizi bora ya ardhi katika eneo lote kama lilivyotajwa kwenye aya A. Hiyo ni ya pili. Sasa ukishaiweka hii ya pili, ukienda che inasema serikali ilipime shamba hilo na kuligawa upya kwa wahusika. Hapa inaanza kutaja ni nani na kitu kama hicho. Sasa waheshimiwa wabunge, ili nalo kwa mwongozo wenu wa kamati ili tuweze kuhoji vizuri bunge. Tukishasema serikali iandae mpango wa matumizi bora ya ardhi katika eneo lote kama ilivyotajwa, si ndio wataandaa hapa uwekezaji, hapa vitalu, hapa sijui wanakijiji wapewe, si ndio watafanya hivyo?
Hii che inakuwa na kazi gani? Kwa sababu hapa hii che ni kama tunaielekeza sasa serikali kwamba mkishapima mkawagawie hawa. Je, serikali ikienda huko ikagundua hivi vitalu havikuwa na tija yoyote, labda mahitaji halisi ya ardhi kwa wanavijiji wameshaona, wamekubaliana wataendaje? Yaani hii che inakuwa na shughuli gani? Wajumbe wote wa kamati hii inawahusu.
Sawa.
Tukisharekebisha hapa kwenye B kwa maneno namna tulivyoweka kwamba serikali ikaandae sasa mpango wa matumizi bora ya ardhi kulingana na ile ardhi ya kwenye A. Hii che bado inakuwa na kazi? Mwenyekiti, kuna wajumbe wako wawili wajumbe watatu wamesimama wakusaidie.
Naona ngoja wajumbe kwanza waongee.
Mheshimiwa Esther Bulaya, alafu naelekea huko.
Mheshimiwa Esther Bulaya.
Mheshimiwa Esther Bulaya, alafu Mheshimiwa Manyanya, Mheshimiwa Kigwangalla.
Mheshimiwa Spika, ni mjumbe wa kamati yes, lakini kama naelewa pointi yako kwamba kama sisi kamati bunge limepitisha maazimio ya kubatilisha hili shamba, sisi tunapaswa kuishia hapo. Kuhusiana sasa na kwenda kugawa na taratibu zingine ambazo zinatakiwa kufuata, sasa ni kazi ya serikali. Nimeanza kukuelewa kwamba sisi tulipaswa kuishia kwenye azimio la kubatilisha pekee. Sasa serikali ndio ina jukumu sasa ya kwenda kuangalia zile yale maelekezo yote, kuangalia technicalities, lakini pia na kuangalia ule ushahidi, vielelezo kuanzia mwanzo wa ugawaji wa shamba mpaka sasa hivi. Sasa and then wao wenyewe ndio wataamua wanaligawaje. Nimeiona hiyo point yako kwamba sisi tulitakiwa kuishia kwanza kwenye hili azimio la kwanza. And then hayo maswali sasa, maswala ya ugawaji linawahusu sasa wenyewe wanaoenda kutekeleza na sisi tena sio sisi.
Mheshimiwa Stella Manyanya.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Na hapa naomba waheshimiwa wabunge muelewe kwamba sio kamati tunashindana hapa au tunatofautiana, ila tu kama hivi ilivyotokea kwa bahati mbaya, kuna baadhi ya siku Mheshimiwa Esther alikuwa na msiba. Kwa hiyo kuna mengine tulidiscuss, mengine pengine hakutusikia. Swala ni hivi, tulikuwa tumeona mwenendo mzima wa namna shamba lilivyouzwa, halikuweza kukonsida wadau wengine muhimu, na hata lengo la mjadala huu ni kuweka amani na kuhakikisha kwamba wadau wote muhimu wanafikiriwa. Hatukuwa na nia ya yani kamati haikuona kwamba inamfukuza huyu au inafanya nini, inahitaji kuleta amani na kuhakikisha kwamba wadau wote wafikiriwe kwa haki. Sasa mimi hofu yangu,
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Uko sahihi, tusaidie jambo moja.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Ili ni jambo, ni nani anatoa taarifa? Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati, naona nataka kumpa mwenyekiti, samahani, mwenyekiti wa kamati ya ardhi. Unasemaje?
Nilikuwa naomba nimpe taarifa Mheshimiwa mzungumzaji Mheshimiwa Manyanya, pamoja na hiyo nia nzuri ambayo kama ndio nia nzuri ya kamati, lakini utakapobatilisha, swala la kubatilisha miliki ni swala la kisheria. Unayembatilishia miliki atakuwa na haki zake za kisheria, na kuwa mwekezaji ndio kulimfanya akahusika kwa jambo hili. Ukishabatilisha miliki, unamhitaji tena kama mdau, na yeye anawekwa kwenye orodha mpaka serikali inaelekezwa pia kwamba miongoni mwa watu wa kwenda kupewa ni pamoja na huyu ambaye tumeshambatilishia miliki. Ndio changamoto inayokuja. Kwa nadhani ni vizuri tukabatilisha, halafu serikali kwa taratibu zake, kwa utaratibu unaofaa ikaendelea kuona nani anastahili kulingana na mahitaji yaliyopo na watu waliokuwa na uhitaji wa ardhi.
Mheshimiwa Stella Manyanya, malizia.
asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani hatutofautiani sana. La msingi sisi tunaelewa, tunakubali kwamba mwekezaji na yeye ni mdau muhimu, atakachopewa kama haki yake apewe 0, apewe 1, apewe 10, lakini wakati huo ndio litakalokuwa limeonekana, lakini atakuwa amefikiriwa na ikaonekana kwamba anastahili hiki, anachostahili ni hicho kitakachokuwa kimeonekana.
Mheshimiwa Stella Manyanya, hii ya pili inasema serikali iandae mpango wa matumizi bora ya ardhi katika eneo lote kama lilivyotajwa kwenye aya A. Serikali ikienda kufanya huo mpango ikaamua hata wewe upewe pale, kuna sehemu itakuwa inakosa, kwa sababu hili ni jambo la kiutendaji. Yaani sisi bunge tunataka Kuingia kwenye utendaji? Kwa sababu sisi tunatoa maamuzi makubwa makubwa yale, haya madogo madogo tunaiachia yenyewe, ili ikienda ikikosea inakuja tena hapa. Sasa sisi tukiituma kazi kwamba kampe moja, kampe mbili, kampe tatu, atasema bunge mlielekeza na sisi tumetekeleza. Je, hao watu kama hawakufanya sawa, sisi tutawaulizaje serikali?
Labda hapo tulipata utata kwa misingi kwamba kama ulivyosema serikali inaweza kwenda kuamua kadiri itakavyoona, lakini ikaamua sisi tumeona vijiji vina shida, halafu ikaamua kwamba Sikaungu hatumpi, Songa Mbele hatumpi.
Na sawa, ngoja ngoja twende na hoja yako sawa.
Mheshimiwa Spika, nyongeza kidogo. Nyongeza
Ikishaamua haiwapi, si ndio itakuja kwetu, tutaiuliza mpango mliweka. Sasa tukiamua sisi kawape.
Basi sawa mheshimiwa, naona waheshimiwa wabunge watatusaidia sisi zaidi.
neno kwenye mchango wake Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, neno. Mheshimiwa Spika, neno moja. Mheshimiwa Spika, huku Mheshimiwa Spika, huku neno dakika sekunde moja tu.
Ah, lala. Haya mheshimiwa, naam. Leo naona bunge linataka kuwaka moto leo. Mheshimiwa Kigwangalla, alafu tutarejea tena upande huu.
Labda nyongeza tu Mheshimiwa Spika kwa alichochangia injinia ni kwamba pamoja na kuwa na mpango wa matumizi ya ardhi kwenye eneo fulani, ile inabainisha tu hii ni ardhi itakuwa ya hifadhi, hii itakuwa ardhi ya kilimo, hii itakuwa ardhi ya mifugo, hii itakuwa ardhi ya makazi. Huo ndio mpango. Lakini ardhi hii itamilikiwa na nani ni kitu tofauti. Ardhi hii atagawiwa nani ni kitu kingine tena.
Kwa nini serikali, yani kwa nini bunge linataka kuingia kwenye nani atapewa? Ndio, yani mimi ndio swali langu hilo tu. Yani kwa nini tuseme akapewe Kigwangalla na sio Tulia?
Sawa.
Yani kwa nini tuiambie serikali hivyo? Kwa sababu kwenye lazima tuelewe wabunge jambo moja.
Hoja hiyo
Haya ni maazimio ya bunge. Yakishakuwa maazimio ya bunge ni maelekezo kwa serikali. Kama ni maelekezo kwenye hili la nani apewe, tunatoa ushauri ama tunaielekeza serikali kwamba lazima hao ndo wapewe? Tukiweka kwenye maazimio manake tunaielekeza serikali nani apewe. Ndicho ambacho bunge tunataka kufanya. Bunge unaweza kuishauri serikali kwamba kawape hawa, lakini isipowapa sio kwamba ni kesi, maana si ni ushauri, unaweza ukafuata usifuatwe. Lakini ukishaweka ni azimio, manake lazima serikali ikawape hawa. Sisi tunaelewana Mheshimiwa Kigwangalla?
labda nakuelewa, naomba tu nimalizie tu kusema hivi kwamba ushauri wetu ulijikita kwenye msingi huo wa kwanza, lakini msingi wa pili ulikuwa ni facts zilizokuwepo pale uwandani.
Irudishiwe kijiji.
Kuna watu wanamiliki mashamba, kuna watu wameendeleza, kuna watu wamewekeza, kuna mali pale. Vyote hivyo mwisho wa siku usipotoa ushauri wa namna ambavyo wanaweza wakamaliza huo mgogoro, unaweza likabatilishwa lile shamba, alafu kesi zikatokea kutokana na watu wana mali zao ziko pale, kuna uharibifu unaweza ukafanyika, kuna dhuluma inaweza ikafanyika. Kwa hivyo sisi tuliona tu kwamba itakuwa bora tukapendekeza hivi.
Sawa, sasa niwaulize kwa sababu nyinyi ndio mlikuwepo. Kwa hiyo pale yalipo hapa moja, mmesema mahitaji halisi ya ardhi kwa wanakijiji. Je, ikitokea ardhi yote ile pamoja na aliyo nayo mwekezaji kwa namna hapa ilivyoandikwa, hao wanakijiji wote wanahitaji, mwekezaji atapewa wapi? Haya, wakati huo huo mmesema uwezo wa mwekezaji. Mwekezaji amejieleza, amekopa, amefanya nini, kajieleza, ardhi yote ile anaihitaji kwa kweli, kwa uwezo tuliouona. Hawa wanakijiji watapewa kutokea wapi? Na wewe umeielekeza serikali lazima iwape. Hapa umesema uwezo wa wenye vitalu. Je, ikitokea kwamba hawa uwezo wa wenye vitalu, lile eneo lote lile kwa kweli uwezo wa kulitumia wanalo, utafanya nini? Huyu mwekezaji atapewa wapi? Wanakijiji watapewa wapi? Hoja, kwa nini tunataka kuyaondoa haya kwenye maamuzi ya bunge au kwenye maelekezo ya bunge? Ni kutoa nafasi kwa serikali kwenda kufanya hiyo tathmini, kuangalia haya kama mambo ya kiutendaji na sio mambo ya maelekezo ya bunge.
Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika.
Sijui kama nimeeleweka.
Mheshimiwa Spika, tumekuelewa.
Waheshimiwa wabunge, tulimalize hili. Haya, kuna mtu hajaongea kabisa leo, naona Mheshimiwa Rose Tweve.
Mheshimiwa Spika, mimi nakushukuru. Tumepata maoni mazuri sana kutoka kwenye kamati
Tumesikia michango ya wabunge mingi tu. Sasa kwa unyeti wa jambo hili, Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa napendekeza tujipe muda waende wakalichakate tena, kwa sababu hapa inaonekana no. Nisikilizeni waheshimiwa wabunge, tupate ushauri mzuri kutoka kwa wanasheria.
Mheshimiwa,
Tuna wanasheria wazuri, ili waje na tuje na azimio ambalo linaeleweka kwa unyeti wa jambo hili, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa, taarifa. Mheshimiwa, taarifa. Mheshimiwa, taarifa.
Waheshimiwa wabunge, tuma serikali ya mkoa tena.
Mheshimiwa, taarifa.
Mheshimiwa Tadai.
Eh?
Mheshimiwa Spika, mimi ni mjumbe wa kamati, lakini nimekuelewa Mheshimiwa Spika. Mimi nadhani taarifa ile kubwa ina details za kutosha. Sisi tutoe maazimio ya ubatilishaji wa shamba pamoja na ile B kama ilivyo kama ambavyo tumeicraft hapa sasa hivi. Sasa serikali kwa kuzingatia details zilizo kwenye taarifa kubwa ndio itakapoamua sasa kwamba inatekelezaje, lakini swala la msingi ni lile shamba ambalo lilibinafsishwa ambalo ndio limepelekea haya yote ambayo yametokea. Kwa hiyo mimi nakubaliana na pendekezo lako Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, nadhani tumefika sehemu nzuri na tumeelewana. Kwenye hii sehemu ya kwanza maazimio. Kwa hiyo basi bunge linaazimia kwamba serikali ibatilishe umiliki wa shamba lote la Malonje kwenye mabano shamba la Efatha na vitalu 51 kwa kuzingatia sheria na maslahi ya umma. Na B, serikali iandae mpango wa matumizi bora ya ardhi katika eneo lote kama lilivyotajwa kwenye aya A. Hii nyingine che inaondoka.
Mheshimiwa Spika, na hoja kidogo hapo.
Mheshimiwa Chiwelesa.
Hoja yangu ni kwamba tumewasikiliza wabunge wakati wanaongea, hasa waliopata nafasi ya kuchangia. Wameituhumu serikali na nina ya kugawa lile shamba wakati ule kama ilikuwa sahihi. Sasa tunaposema serikali ibatilishe na iangalie utaratibu mzuri wa kugawa tena, mgogoro umekuwepo muda mrefu na inaonekana watu hawa mpaka wamejaribu kulobu kamati isifanye kazi. Je, are we sure ikiendelea kubaki chini yao wale wale ambao wamehusika na ambao wametuhumiwa hapa, whether ni wilaya au ni mkoa, haki itatendeka kwa wale wananchi au tutarudi pale pale?
Sawa, sasa hiyo ni hoja ambayo haitaweza kuingia hapa kwenye maazimio, lakini ni hoja ya msingi, tutaendelea nayo kwenye kuishauri serikali. Waheshimiwa wabunge, tumeelewana. Sasa nitawahoji, si ndio jamani?
Ombi Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Gekul, ni ombi la kuingiza humo eh?
la azimio la kuongezea.
Mheshimiwa Gekul.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. La kwangu ni ombi kwa kuwa tuko kwenye haya maazimio na wenzetu wa kamati wametuletea, nadhani pia na sisi tunachangia. Nilikuwa nadhani Mheshimiwa Spika tuongeze azimio la general hapo, general provision kwenye maazimio hayo ambayo kamati wametuletea kwamba serikali kwa ujumla wake sasa itatue migogoro ambayo inafanana na shamba hili baina ya wawekezaji na wananchi, na watuletee taarifa hii kabla bunge hili halijamaliza muda wake. Ilikuwa ni ombi kwako Mheshimiwa Spika.
Haya, nimekusikia lakini nitaeleza baadaye kidogo kwa nini hatuwezi kuingiza hapa. Sasa waheshimiwa wabunge, hoja ilikuwa imeshaungwa mkono na sasa ninawahoji mkiwa mnakijua kilichoandikwa humu ambacho tunahojiana. Waheshimiwa wabunge wanaoafiki mapendekezo na maoni ambayo yako kwenye taarifa ya kamati maalum ya Bunge ya kuchunguza mgogoro wa ardhi kati ya mwekezaji katika shamba la Malonje na wananchi wa vijiji vinavyozunguka shamba hilo waseme ndio. Wasioafiki waseme sio. Wote mmeafiki. Asanteni sana waheshimiwa wabunge.
Jamaliza nini tena mheshimiwa? Waheshimiwa wabunge, taarifa hii ambayo ilisomwa kwetu hapa kwa kifupi, kwa upande wa vile vielelezo vyote ambavyo kamati imenikabidhi na taarifa yao ile kubwa kabisa yenye taarifa zote ambazo wamezisema hapa kwa urefu zaidi na za ziada ambazo hawakupata nafasi kwa sababu ya muda, wamenikabidhi, nami nitaikabidhi serikali ili wakaifanyie kazi kuanzia ukurasa wa kwanza mpaka mwisho. Lakini kwa maana ya maagizo ya Bunge kwa serikali ni haya maazimio ambayo tumehojiana hapa. Sasa tulizungumza hilo la kwanza kwa sababu kuna na mengine ambayo pia ni maazimio ya Bunge. Hilo moja ndio lilikuwa linahitaji marekebisho kidogo, ndio maana tulijadili hilo, lakini yote ni maazimio ya Bunge. Kwa hiyo serikali inapewa hayo, lakini pia ile taarifa kubwa kabisa ambayo haikuwekwa hapa mbele yetu tutaikabidhi serikali na vielelezo vyote. Na kuna mbunge alichangia hapa kuhusu majina ya watu wanaohusika na nini, mbona hawajatajwa hapa kwenye ile taarifa kubwa. Taarifa zote zipo na majina ya watu wapo, sio kwamba wanafichwa, ni kwa sababu maneno huwa yanapunguzwa kutajwa hapa mbele. Kwa hiyo katika hivyo ndio maana wengine wametajwa kwa sababu ya ufupisho wa ile taarifa, lakini taarifa rasmi kubwa kabisa ipo na ina majina ya kila mtu, na naamini serikali itayafanyia kazi hayo na haya pia ambayo tumeazimia hapa. La kwanza ni hili la Mheshimiwa Gekul ambalo alikuwa amependekeza na aliniandikia hapa, kwa sababu kanuni zetu zinataka mtu akitaka marekebisho kwenye maazimio yaliyopendekezwa na kamati aandike, na yeye aliandika, lakini pendekezo lake linahusu migogoro iliyoko sehemu nyingine ambayo inafanana na huu mgogoro. Sasa hilo tutaikabidhi kamati yetu ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii. Waheshimiwa wabunge ambao kuna changamoto za namna hiyo kwenye maeneo yao wanaweza kuzungumza na kamati ili kamati kadri inavyofanya kazi zake, serikali inapoenda mbele yake wataendelea kuifuatilia hiyo migogoro yote. Na kwa sababu hatutaweza kumudu kutengeneza kamati kwa ajili ya kila mgogoro, na tunaamini kwa juhudi mbalimbali zinazoendelea kufanywa na serikali migogoro itaendelea kupungua na kisha kumalizika kabisa. Sasa pamoja na maazimio haya ambayo tumeyapitisha kama bunge na yanaenda kwa upande wa serikali, ni muhimu kwanza kufahamu kwamba kuna hiyo taarifa kubwa ambayo tunawakabidhi serikali kwenda kuifanyia kazi ambayo imewekwa vielelezo vyote. Lakini jambo lingine ambalo ni la muhimu ni kwamba taarifa ya kamati imesomwa hapa, ila pia wabunge wanaruhusiwa kuchangia kadri waonavyo. Sasa wakati mwingine huwa inaleta mkanganyiko, mchango wa mbunge mmoja unaonekana ndio bunge limesema. Nimeona nitoe ufafanuzi ili isije ikaleta mkanganyiko huko nje, ambavyo mbunge mmoja akiwa amezungumza jambo fulani, basi inaonekana ni bunge limesema, ni mawazo yake na anaruhusiwa humu ndani, analindwa kabisa na ibara ya 100 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.